Hapa. Karibu sana mheshimiwa.
Asante sana.
Habari ya wewe?
Salama kabisa.
Habari ya Pasaka.
Pasaka ni njema.
Pasaka imeendaje?
Gudi.
Mtazamaji wa KIKAANGONI, kama unavyomuona Mheshimiwa Kheri James, mwenyekiti mpya wa UVCCM. Alipatikana Desemba 2017, ambapo amechagua sasa hivi ana miezi kama minne. Lakini miezi minne tangu ambapo ameweza kushika nafasi hii, tunavyomuona ameshaweza kufanya, tumeanza kuona makeke yake tangu ambapo ameweza kuishika nafasi hii. Tupia maswali yako yote ambayo unataka kumuuliza. Amesema haogopi maswali. Kuna swali unaliogopa?
Lolote na lije.
Yuko tayari kwa swali lolote. Kwa hiyo tupia swali lolote ambalo unaona linaweza likamfaa yeye kuweza kulijibu. Kabla sijaenda kwenye maswali ya wananchi, nataka uniambie kwanza kwa nini uliamua kujiunga CCM? Tunafahamu kuna Chadema, kuna wakati wa sisi wakati unajiunga ilikuwa haijaja, ilikuwa kuna Kafu na vyama vingine ambavyo ni vina nguvu. Lakini kwa nini uliamua kuchagua CCM ukaviacha vile vingine vyote ukaamua kwenda CCM? Nini hasa ambacho kilikusababisha?
Naam, kwanza kabisa kimsingi nilijiunga na Chama cha Mapinduzi kwa sababu waliokuwa watu wangu wa karibu hasa familia walikuwa ni Chama cha Mapinduzi. Familia yangu mimi kwa Chama cha Mapinduzi, ndugu zangu, marafiki zangu walikuwa ni Chama cha Mapinduzi. Lakini eneo ninalotoka Chama cha Mapinduzi ndio chama kinachoaminika. Mtaani kwangu, kwenye kata yangu, wilaya yangu, nimekuwa nikiwa na chama hiki ikiwa kinaaminika. Kwa hiyo wakati ninapata akili na utambuzi wa kujiunga na siasa, ndicho kilikuwa ni chama ambacho kilikuwa ni chama rafiki kwa kila ambaye alikuwa anaona siasa ni mwelekeo bora wa kufuata.
Hiyo ndio sababu hasa. Tukienda moja kwa moja kwenye maswali, nakutana na swali la kwanza, anaitwa Reli Naftal. Anasema swali langu ni kwamba unapenda kushabikia timu gani hapa Tanzania?
Taifa Stars tu.
Taifa Stars. Simba, Yanga?
Taifa Stars tu.
Kwa nini sio Simba na Yanga?
Maana Simba na Yanga wote wako Taifa Stars. Yeah.
Lakini kuna ushabiki mkubwa kati ya Simba na Yanga.
Mimi Taifa Stars.
Okay. Umeamua kuichagua hiyo. Unashughulikia vipi wasaliti wa chama, wasaliti ndani ya chama hususan UVCCM? Wewe tangu umeweza kushika nafasi hiyo.
Kimsingi wasaliti wanapatikana kwa njia mbalimbali. Kuna wasaliti ambao wanatusaliti kwa maana ya kwenda kinyume na dhamira na malengo ya chama. Lakini kuna wasaliti ambao wanakiuka maazimio ya chama kwa maana ya kwamba kuvujisha vikao, maazimio ya chama kupeleka watu wasiokuwa wanachama. Lakini pia kuna wasaliti ambao tunakubaliana kama chama kufanya haya lakini wakafanya kinyume chake. Kwa kipindi hiki ambacho nimekuwa mwenyekiti wa vijana, sijapata jambo kama hili katika mambo yaliyowasilishwa katika ofisi yangu au kuletwa kwangu. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba nimeshughulika na wasaliti sehemu yoyote. Hakuna uchaguzi ambao vijana wametusaliti ama wamefanya nini. Kwa hiyo siwezi kusema nimeshughulika na usaliti mpaka hatua hii.
Okay. Huyu anaitwa Zuena Muhammad. Swali lake la kwanza ameuliza Jokate ametumbuliwa kwa sababu zipi?
Kama ambavyo hamkupewa sababu za kuteuliwa kwake, sidhani kama nina sababu za kuambia kwa nini ameondolewa.
Kwa nini?
Ndio utaratibu wetu.
Lakini unajua watu wanapenda kufahamu kwamba unajua kwamba kila kitu huwa kina sababu. Na hii ndio maana pia Zuena Muhammad ameweza kuulizia swali hilo.
Kimsingi kwa faida ya Zuena Mohamed na watazamaji wengine ni kwamba chama chetu ni chama ambacho kinaishi kwa katiba, kanuni, taratibu na miongozo. Katika hayo yote, sisi kama viongozi ambao tunaheshimu na kwenda katika misingi hiyo, hakuna sehemu ambako tumepewa utaratibu wa kutangaza sifa za kuteua mtu. Na kwa msingi huo hatuna sababu wala sehemu inayotuelekeza kutaja sifa za kumuondoa mtu. Kwa hiyo kama ambavyo hatukutangaza sababu za kumteua, ndivyo ambavyo hatutotangaza sababu za kumuondoa. Isipokuwa niseme tu kwamba kuondolewa nafasi ya kupunguzia uwezo, sifa, weledi na utayari uliokuwa nao kabla ya nafasi.
Yes. Alikuwa ni kaimu katibu wa idara ya uhamasishaji na chipukizi, ambapo naamini nafasi hiyo ameipata mwaka jana. Hakukaa nayo muda mrefu sana. Tangu wewe umeingia kwenye uongozi, na hisi naye hajamaliza mwaka kwenye nafasi yake. Lakini ameweza kudumu nayo wakati haupo kwenye uongozi. Lakini kwenye uongozi wako tumeingia katika mambo ambayo umeweza kuyafanya haraka haraka, pia ni Jokate kuweza kuondolewa kwenye nafasi yake ile. Unaweza kulinganisha vitu hivi viwili ukaweza kutupa tofauti yake. Kwa nini wewe umeingia haraka kwenye nafasi yako halafu na yeye pia akaondolewa kwa haraka katika nafasi yake?
Wapo wengi waliondoka kama yeye.
Kama
Wengi tu. Yule ni mmoja anayepatikana juu, lakini wangapi wako chini? Huyo ni mmoja mnayemjua. Wako 100, 200 msiowajua.
Kwa hiyo tunabidi tujiulize kuhusiana na utendaji wake.
Sioni sababu ya kujiuliza. Kwa sababu ndani ya chama hiki watu wote wana haki, wana sifa sawa, wana utayari unaotakiwa wa kila aina.
Kwa nini?
Hakuna mtu ambaye ni muhimu kuliko mwingine.
Yes.
Kwa hiyo kama ambavyo hatua zinaweza zikachukuliwa kwa huyu ndivyo ambavyo zinachukuliwa kwa mwingine.
Okay.
Tukishakuwa na taasisi ambayo kuna watu ni special, hawawezi kubadilishwa, hawawezi kutolewa, hicho sio chama tena, inakuwa ni kamati ya harusi tu. Wote mnamsikiliza bwana harusi. Kwa sisi Chama cha Mapinduzi, chama kinafanya maamuzi kwa yoyote wakati wowote kulingana na mahitaji ya wakati. Mahitaji ya wakati wa sasa tuliona tufanye hivyo. Kwa hiyo sidhani kama tunayo sababu ya kueleza kwa nini, kwa sababu hatukuwaeleza kwa nini tumemweka na hatutowaeleza kwa nini tumemtoa. Isipokuwa nasisitiza kwamba kuteuliwa kwenye nafasi ya kukuongezea ziada katika sifa zako, wala kuondolewa kwenye nafasi hakupunguzi sifa zako. Kwa hiyo Jokate na ubora wake na uwezo wake umebaki pale pale kama alivyokuwa kabla hajawa mhamasishaji wa jumuiya yetu.
Okay. Alikuwa ni kaimu. Unajua mtu unapopewa nafasi ya kukaimu ni sawa sawa ni kwamba unafanyiwa majaribio. Mwisho wa siku unakuja kupimwa uwezo wako. Wewe ukimpima uwezo wake, wewe kama wewe, ulikuwa unamuona anafaa ile nafasi au hafai ile nafasi?
Napima watu wengi sana na nasaidiwa na vikao kuniambia wanafaa ama hawafai. Kwa hiyo kwa kipindi hiki ambacho bado ninawapima, tupeane muda.
Lakini kama Jokate, tukizungumzia ile kwa wewe binafsi, ulionaje uwezo wake?
Simtizami Jokate tu ndani ya taasisi. Nina makatibu wa mikoa 32 na makatibu wa wilaya 100 na ushe. Nina wakuu wa idara zaidi ya 7. Kwa hiyo simtizami mtu mmoja. Mimi ni kiongozi naongoza taasisi ya waajiriwa zaidi ya 200 wako wanafanya kazi nchi nzima.
Okay.
Kwa hiyo ninapopima uwezo, napima uwezo wa watu wote. Na nafasi ile mmesikia iko wazi. Yawezekana amewekwa pembeni ili baadaye athibitishwe, maana alikuwa na kaimu tu.
Okay. Tetesi zinasema kwamba Jokate ameondolewa katika nafasi ile. Nafasi ile mna lengo la kumkabidhi Wema Sepetu. Tetesi hizo unazungumziaje?
Sidhani kama niko hapa kujibu tetesi.
Lakini lazima ni vitu ambavyo unaviona vinaendelea.
Haujawahi kuwa utamaduni wangu kujibu tetesi.
Okay, tunaendelea na maswali. Mtazamaji wa Kikaangoni, Mheshimiwa Kheri James amekataa kulijibu hilo swali. Kwa hiyo hatuwezi kujua kama Wema atairisi nafasi hiyo au vipi. Lakini anyway, kabla tuendelee na maswali mengine, Wema unaona anafaa au hafai ile nafasi?
Wema simjui. Wema namsoma kwenye magazeti kama watu wengine.
Lakini tuliona kama alijiunga tena na chama.
Kajiunga na chama, hajajiunga na umoja wa vijana.
Okay. Kwa hiyo kuna watu ambao wako ndani ya umoja wa vijana. Hapo swali zuri, ni jibu zuri umenipa. Kwa hiyo inawezekana kuna mtu inawezekana ni mwanachama wa CCM lakini sio umoja wa vijana.
Sio mwanachama wa umoja wa vijana.
Okay. Kwa hiyo yeye hayuko kwenye umoja wa vijana.
Yeah.
Kwa hiyo moja kwa moja hii nafasi kwake inaweza isimuhusu.
Sijui.
Tukizungumzia vigezo kama vigezo.
Kwa nini umuone Wema na usiwaone mamilioni ya vijana wa CCM ambao wanafanya vizuri kila engo?
Yes, ndo unajua ni tetesi ambazo zilikuwa zinazungumzwa. Na tukataka kwamba uweze kulizungumzia ile kwamba
Ni jukwaa gani la kisiasa labda ambalo Wema amewahi kushiriki? Hata tumfikirie katika nafasi hiyo.
Okay.
Ni kazi gani za kisiasa ambazo tumemwona akizifanya? Hata tumfikirie katika hilo. Ni sifa gani za ziada ambazo anazo ambazo Jokate kazikosa yeye anazo mpaka tumfikirie kwenye nafasi hiyo? Tuliache hili, halina tija kwa wakati huu. Wakati tutazungumza.
Okay, mtazamaji wa Kikaangoni, kama ambavyo unaona Wema anapelea pelea katika vile vigezo ambavyo vinastahili. Unaweza
Sijasema anapelea. Sijasema anapelea.
okay.
Ila si kwa tetesi zinazosemwa na uhalisia ni vitu viwili tofauti.
Tofauti. Lakini kama hapo hapo umesema tetesi na vitu kwamba kama tukisema Jokate wakati anapewa ile nafasi. Watu wengi wakati walijiuliza Nevia, kama maswali ambayo unajiuliza kwa sasa hivi kwa Wema Sepetu. Kwamba Jokate aliweza kupewa ile nafasi. Watu wengi wakawa wanabaki kujiuliza majukwaa yapi ambayo wamemuona. Sehemu zipi za siasa ambazo ameshiriki. Kwa hiyo wakawa wanabaki wanajiuliza uliza vitu kama hivyo.
Labda ungependa waendelee kujiuliza?
Hapana. Kwa hiyo huenda hiyo pia ikawa ni moja ya nafasi na ni sababu ambayo imesababisha yeye kuweza kuwekwa kando. Huenda ikawa hiyo ni moja ya sababu.
Sijui. Sijui kwa sasa. Nikipata jibu nitakujibu tu. Sijui kwa sasa.
Amesema kwa sasa hafahamu ya hilo jibu. Yaani tukiendelea na maswali ya wananchi. Huyu anaitwa Mwani Mtegere anasema nawapenda sana umoja wa vijana CCM, waendelee kuwa madhubuti, hakuna kuyumbishwa na nyumbu yoyote. Mungu ibariki CCM. Unahisi anamaanisha nini anaposema nyumbu?
Sijui, labda yuko mbuga za wanyama.
Mwani, inabidi utuambie unamaanisha nini unaposema nyumbu. Maana Mheshimiwa Kheri hapa inaonekana hilo swali, yani hilo neno lako halielewi vizuri vizuri.
Tumshukuru kwa pongezi, lakini sijaelewa, inawezekana yuko Serengeti au wapi. Oh, yeah.
Yeye kama yuko Serengeti. Okay. Seuri Mpole Siande anasema wewe ni kijana kweli? Kama ni kijana una miaka mingapi?
Mimi na miaka 30.
Mwaka huu miaka 30. Na hapo hapo na mimi nikitaka kuongezea swali langu, ili mtu aweze kuchaguliwa kama kiongozi wa vijana kwa mujibu wa katiba yenu, anapaswa awe na umri kuanzia miaka mingapi hadi miaka mingapi?
Anatakiwa una umri chini ya miaka 30 na si zaidi ya miaka 30.
Si zaidi ya miaka 30. Kwa hiyo mtu akiwa na miaka 25, 20 ngapi anaruhusiwa.
Ana qualify kuwa kiongozi wa umoja.
Kwa hiyo akiwa na miaka 31 haqualify
Umri wa kuchaguliwa kuwa kiongozi mwisho ni miaka 30. Umri wa kuendelea kuwa mwanachama mwisho ni miaka 35. Kwa mwanachama yoyote anaweza akawa mwanachama mpaka umri wa miaka 35.
kuwa mwana
Baada ya hapo hataruhusiwa kuwa mwanachama tena wa umoja wa vijana. Lakini akiwa na umri wa miaka 30 kushuka mpaka miaka 18 ana uwezo wa kugombea nafasi yoyote ndani ya umoja wa vijana na akapewa.
na akapewa. Okay. Umezungumzia swala hilo wakati uchaguzi wenu unaendelea mwaka jana. Tuhuma nyingi ziliibuka dhidi yako, especially kuhusiana na swala la umri wako. Ukatuhumiwa kwamba ulikuwa una miaka 32 lakini ulifoji cheti ukaonyesha kwamba una miaka 30. Hizi tuhuma sijui ulizungumziaje na upi ukweli kuhusu hili?
Sikuzisikia hizo tuhuma, sikuzisikia, lakini kwa faida ya mtazamaji mimi na miaka 30. Yeah.
Full stop.
Yeah.
Kwa mtu ambaye anasema kwamba miaka 32
Atakuwa anasema labda anaye heri wake mwingine. Sasa kama ana heri wake wa kuchonga mimi nitamlazimisha bwana? Mtu kama ana heri wake amempa na umri anaotaka, atampa na elimu anayotaka, atampa na mke na watoto.
Okay.
Huo ni utashi wake. Ni sawa na wewe unasema bwana mimi na watoto wawili, mtu anasema ana watano huyo. Sasa watano, mimi wawili nawajua, hao watatu wa ziada hao ni wa kwako. Kwa hiyo mimi nasema tu mimi umri wangu ni huo na mzazi wangu anajua umri huo.
Okay.
Schoolmates wangu, rafiki zangu wanajua umri huo. Sasa kama kuna mtu ana umri mwingine,
Lakini tuhuma zikasema ulifoji cheti kila.
ningefoji ningekuwa ndani, maana hakuna sheria ambayo inawagusa wengine mimi siniguse. Forgification ni kosa kwa mujibu wa sheria. Nadhani sasa hivi ningekuwa nazungumza niko Segerea.
Okay.
Na kama waliokuwa wakisema kweli wapo, sidhani kama kusema ilikuwa itakiwa wasemee huko, walitakiwa wasemee mahakamani kule, polisi.
Okay. Huyu anaitwa Seuri Mpole Siande anasema hii swali lake nilishalisoma, Seuri ndio nimesoma ile kama anauza kama wewe ni kijana. Anaitwa Ramja Yahaya anasema wewe ni mwanasiasa au mpenda maendeleo?
Mimi ni mpenda maendeleo niliyebeba majukumu ya kisiasa.
Tofauti ni upi kati ya?
Tofauti ni kubwa, nayapenda maendeleo, lakini maendeleo ya nchi yetu yamewekwa katika msingi wa kisiasa. Hakuna namna mtaleta maendeleo bila kuwa na ilani ya uchaguzi. Hakuna namna mtaleta maendeleo bila kupitisha bajeti, na bajeti inapitishwa na bunge, na bunge ni chombo cha kisiasa. Hakuna namna mtaleta maendeleo bila kuwa na wasimamizi wa maendeleo ambao ni madiwani, wanatokana na vyombo vya kisiasa. Hakuna namna mtaleta maendeleo bila kuwa na wasimamiaji wa sera ambao ni wabunge wetu, wanatokana na vyombo vya kisiasa. Hakuna namna mtaleta maendeleo kwa sababu maendeleo yanaletwa na serikali, na serikali inaundwa kwa kuchaguliwa, kwa kupigiwa kura, ambao ni mchakato wa kisiasa. Kwa mimi ni mwana maendeleo ambaye nimeamua kusimamia maendeleo ama kuunga mkono maendeleo kupitia mlango wa kisiasa.
Anaitwa Prosper Sangawe anasema ni kwa nini UVCCM haswa viongozi mnafuata mkumbo na sio kuikosoa serikali hata kama haifanyi vizuri? Na vipi siasa za Afrika ya Kusini?
Sidhani kama imewahi kuwa hivyo, na sidhani kama itakuwa hivyo, na sitarajii kama itakuwa hivyo. Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi ni tunalo jukumu la kuisimamia serikali ndani ya chama chetu na ndani ya serikali kwa ujumla. Na kwa kipindi chote ambacho tumekuwa wanachama Umoja wa Vijana na viongozi, Umoja wa Vijana umekuwa ukitoa dira na saa nyingine ukitofautiana na mwelekeo wa serikali. Kwa mfano hivi karibuni nilitofautiana na serikali kuhusiana na masuala ya wasanii haya.
Yes, BASATA.
Tulitofautiana na watu wa BASATA na tunashukuru Mungu, Mheshimiwa Mwakyembe ni mtu muungwana na mstaarabu sana. Alisikia ushauri wetu na tukaona wamechukua hatua. Kwa hiyo we have been differing with the government katika mambo mengi ambayo yanahusu vijana. Na niwaambieni tu, Umoja wa Vijana ni sawa na chama cha upinzani ndani ya CCM wakati wote.
Yale ambayo kabla wapinzani hawajayaona sisi huwa tunayaona mwanzo na kutoa ushauri wetu kwa wakati. Yawezekana channels zetu za kutoa ushauri ni tofauti na channels ambazo watu wanazitaka. Lakini wakati wote tumekuwa tukisimama katika kuitofautiana na serikali kwenye mambo ambayo tunaona tija yake kwa vijana wenzetu na nchi inakuwa ni ndogo. Na tunafanya hivyo kwa sababu tunajua serikali inaweza ikawa na dhamira nzuri, lakini watendaji wa serikali wakawa hawana dhamira nzuri ambayo imekusudiwa na serikali.
Okay. Katika moja ya ajenda yako kuu wakati unagombea kwa hiyo nafasi yako ya wenyekiti, ulisema utafanya uhakiki wa wafanyakazi hewa ndani ya UVCCM. Zoezi linaendaje na umefikia hatua ipi?
Zoezi limefanyika na hatua zimechukuliwa. Kila ambaye alikuwa hajulikani kama ni mtumishi hayupo tena, na yule ambaye alitakiwa ni mtumishi yupo kazini.
Okay.
Kwa jumuiya iko imara, madhubuti, analipwa anastahili kulipwa, halipwi asiyestahili kulipwa.
Kwa hiyo inawezekana Jokate naye ni mmoja kati ya zoezi alilopita naye mteuliwa.
Jokate si mwajiriwa, ni mteuliwa. Kwa hiyo tofauti kabisa na hoja yetu ya msingi.
Okay.
Hivi kipindi hiki kimedhaminiwa na Jokate au maana masuala ya Jokate?
Watu wanatamani kufahamu, lakini UVCCM hamtaki kuambia watu.
Yeah.
Kwa sababu mnakuwa mmeliweka weka tu pale, watu hawafahamu sababu.
Sio utamaduni wetu na hatuwezi kulazimishwa na mtu kufanya utamaduni usiokuwa wetu. Kama ambavyo hatukuwahi kufanya, hatutofanya na wala hatuwezi kufanya kwa mashinikizo. Na huo ndio umoja wa vijana, kujiamini wakati wote.
Okay. Anaitwa Gervas Tem anasema umewatetea wasanii, vipi sisi tunaopandisha watalii Mlima Kilimanjaro na Mlima Meru, utatusaidiaje kupata maslahi yetu?
Kimsingi niseme sekta ya utalii imeajiri vijana wengi sana. Vijana ambao wengine wana elimu, wengine wasiokuwa na elimu, wenye vipaji, wengine mapenzi na uzalendo wao umesababisha wajikute katika shughuli ile. Na kwa kweli wameingiza kipato kikubwa sana kwa taifa na wameendelea kuitangaza taifa kwa kuwa na ukarimu katika wale wanaofanya huo utalii ndani ya nchi yetu. Nasema yawezekana kuna mambo mengi wizara na sekta zimeshindwa kufanya, lakini Mtanzania mmoja mmoja ambaye ameshiriki katika shughuli za utalii ameweza kuisaidia nchi yetu kupendwa na kuthaminiwa kulingana na ukarimu wanaofanyia watalii kote nchini. Mapato yao ni finyu na sisi tunajua. Nimwahidi ndugu yangu tu kwamba haya ni miongoni mwa mambo ambayo tunayafanyia kazi. Tumetoa ushauri wetu kwenye wizara na wanachukua hatua, lakini tukiona hatua hazichukuliwi kwa wakati tutaendelea kusisitiza na kuchukua hatua zaidi, lakini tunalifahamu. Na waziri mwenye dhamana ndugu yangu Kigwangalla tayari anashughulikia jambo hili.
Okay. Huyu binti Mzalendo anasema umeeleweka mwenyekiti wa vijana kuhusu swala la Jokate. Martin Johan Nilsson anasema yeye kwa mtazamo wake anasema ila mbona unaongea kwa dharau? Swali lake hilo. Anasema uwe serious basi, maana muonekano wa mtu unaweza toa picha na tafsiri ya mtu alivyo. Yeye mtazamo wake huo. John Laurent anasema mbona watu wanahama vyama vya upinzani na kuchukua nyadhifa ndani ya chama chenu? Ndani ya chama chenu je, hakuna watu makini?
Tupo, ndio maana mimi mtu makini nimekuwa mwenyekiti wa taifa Umoja wa Vijana, na wapo wengine wengi.
Anazungumza.
Ukiangalia wanaopewa dhamana ni wachache kuliko hao ambao walikuwa wakipewa dhamana kila siku. Na ni muondoe mashaka tu kwamba unapojiunga na Chama cha Mapinduzi, hata kama umetoka chama kingine, unapojiunga na Chama cha Mapinduzi haimaanishi kwamba umepigwa nembo kwamba wewe ni mgeni. Ukiingia moja kwa moja unapata haki sawa na wanachama wengine wote. Kwa hiyo kama una sifa ya ziada na kuna nafasi inaonekana unaimudu, utapewa fursa tu ya kufanya kwa sababu wewe tayari ni mwanachama. Kwa hiyo nimwambie tu, hata kama yeye na rafiki zake wako vyama vingine, wasidhani wakija CCM watabaguliwa kwa hilo. Wakija wakawa na sifa za ziada na wanaweza kutusaidia katika majukumu mbalimbali, watapangiwa majukumu kama wanachama wengine. Na hii haimaanishi kwamba tunawadharau wanachama wetu, tunawashushia hadhi wanachama wetu au hatuwathamini. Tunawathamini, tunawapenda. Ndio maana 90% ya chama hiki kimebebwa na wanachama wenyewe.
Okay. Anaongelea mfano, kwa mfano wale, naamini umeelewa swali lake pale, watu waliotoka kwa mfano walikuwa upinzani akarudi, mkafanya mchakato akapewa tena nafasi akaenda kugombea. Ni kama vile ambavyo ulizungumza pale mwanzo kwamba kulikuwa wakati watu tumezungumzia tetesi za Wema kwamba wapo vijana wengi ambao pia wanaweza. Na swali lake nahisi anaamini kwamba kulikuwa kuna vijana wengi ambao anaamini wanaweza wakapewa nafasi ile ya kugombea. Lakini kwa nini mtu ambaye ametoka upinzani ndo akafika akapewa nafasi ile na wakati kuna wale vijana wengine ambao wako ndani ya chama?
Unajua, katika maamuzi yoyote yale, kuna maamuzi ambayo yanafanywa situational. Tunasema situational decisions. Maamuzi ya hali. Alafu kuna maamuzi ambayo tunasema ni circumstantial decisions. Maamuzi ya mazingira. Umeelewa vizuri? Mazingira yanapelekea muamue. Na kuna maamuzi ni constitutional.
Ni maamuzi ya kikatiba tu, kwa utaratibu wenu, katiba yenu imeweka, mnaamua kwa sababu ya katiba na utashi wake. Na maamuzi mengine ni utashi, will. Tuna utashi wa kitu hiki kitokee. Kwa hiyo niseme kwa yoyote yaliyotokea, iwe ni kwa uchaguzi wa Hai wa wapi kule Kilimanjaro na hapa Dar es Salaam na kwingine, mazingira yote yalizingatiwa kufanya uamuzi. Niseme tu kwamba walioteuliwa walikuwa ni watu sahihi kwa wakati wetu. Hiyo itoshe.
Okay. Anaitwa Pinieli Kelakela anasema unakubali kuendelea na mchakato wa katiba mpya? Kama hukubali, kwa nini?
Katiba mpya nakubali kuendelea na mchakato, na tumebakiza hatua ya kupiga kura. Tuko tayari kupiga kura kuchagua katiba tunayoitaka. Ni hitaji la Watanzania, tumegharamia kwa muda na wakati na rasilimali, na hatua iliyobaki ni kupiga kura. Tuko tayari kupiga kura kwa ajili ya katiba mpya.
Okay. Kheli Ngaita. Hakika mwenyekiti wa vijana taifa unatosha. Naona akakupa sifa zako.
Abarikiwe sana bwana.
Mwenyekiti, unatenda mazuri sana. Watu wamefurahia uongozi wako. Utofauti wa uongozi wako na utofauti wa uongozi uliopita ndani ya UVCCM, unaweza kutuambia ni upi?
Ili swali kulijibu mimi kazi sana, kwa sababu wanaotuona ni wale wanachama wetu na viongozi wenzetu. Sisi wenyewe kujiona ni kazi sana. Niseme tu siwezi kuzungumzia uongozi uliopita. Nasema uongozi uliopita ulikuwa ni uongozi mzuri, uliongozwa na wanachama wenzetu kwa kipindi chao, na walifanya mazuri kulingana na hali na mazingira waliokuwa nayo na mahitaji ya wakati. Na tuwapongeze, maana tungekuta jumuiya ingekufa, maana sisi tusingeikuta, tusingegombea. Kwa hiyo waliokuwepo kabla yetu walifanya vizuri na sisi tukarithi nafasi, tumeingia. Sasa niseme tu kwa kipindi chetu, na sisi tuna mengi ya kufanya ambayo tunaamini tukiyafanya vizuri tutahakikisha wanaokuja baada yetu taasisi wanaikuta na wanaendelea. Nipongeze, yaliyopita yalikuwa mazuri, mapungufu hayakosi, na sisi tutafanya mazuri, mapungufu hayatakosa, kwa sababu ni kazi za wanadamu tunafanya.
Watu ndio watarajie nini kwenye uongozi wako?
Watarajie mabadiliko makubwa ya taasisi hii kuwa taasisi yao, mageuzi yetu kuwa ni mageuzi yanayotokana na mahitaji yao, mwelekeo wetu kuwa ni mwelekeo unaotokana na maoni yao. Taasisi itakuwa mikononi mwao kwa hatima njema ya maslahi mapana ya chama chao. Na niseme tu kwa kipindi hiki ambacho nimekuwa kiongozi, tumeweka utaratibu wa kuifanya taasisi kuwa ni taasisi ya watu.
Okay.
Leo mwenyekiti wa taifa nao muda wa kumsikiza kila mwanachama. Kila mwanachama ana haki ya kufika na kumuona mwenyekiti wakati wote anaotaka. Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, tumetengeneza utaratibu wa kila mwanachama kutoa mawazo yake na maoni yake na kasoro zake anazoziona katika kuboresha taasisi. Na jambo la mwisho, tumeendelea kuboresha utendaji wa watendaji wetu mikoani na wilayani, kuwatia moyo na kuwatengenezea mazingira mazuri ya kazi huko tuendako, ili ule ufanisi uweze kuleta gurudumu lenye tija kwa maslahi mapana ya jumuiya tulioikusudia. Na mwisho kabisa, tunaendelea kuwaaminisha na kuwakumbusha watu kwamba sisi kama Umoja wa Vijana tutaendelea kuwa washirika wa kwanza wa mkono wa kulia wa serikali hii na Chama cha Mapinduzi, ili hiki chama kikatende kwa mujibu wa maslahi na matakwa ya watu kama ambavyo tumewaahidi wakati wote.
Okay. Ramja Yahaya anauliza, no, Humphrey Wilfred anasema Tanzania na demokrasia yake unaizungumziaje?
Tanzania ni miongoni mwa nchi ambazo zinafanya vizuri sana katika mawanda ya demokrasia. Na ndio maana kila uchaguzi, kila mwaka tunapomaliza ile miaka ya kikatiba ya watu kuongoza, tunawatangazia watu kugombea tena. Kwa hiyo kila mwaka wa uchaguzi hakuna kipindi Tanzania tumesema hatuchaguani yaliyopo aendelee, hakuna. Kipindi chote tumefanya chaguzi ndani ya nchi yetu. Na kipindi chote wanachama wa vyama mbalimbali wameshiriki katika mchakato wa kidemokrasia ndani ya vyama vyao na kisha kuteuliwa na vyama vyao kuja kushiriki katika mchakato wa kidemokrasia ndani ya tanuru la jumla. Na huko kote kwenye demokrasia za vyama mambo yamekwenda vizuri, na huko katika uchaguzi wa jumla tumeona. Tungekuwa hatuna demokrasia, sidhani kama tungekuwa na mseto tulionao leo katika demokrasia ya nchi. Leo ninavyozungumza, Tanzania ina kiongozi wa kambi ya upinzani bungeni. Maana yake vyama vya upinzani vinachagulika Tanzania.
Yes.
Si ushanielewa vizuri? Lakini tunapozungumza leo tuna serikali kivuli bungeni. Maana Tanzania vyama vya upinzani vinachagulika. Tatizo tulilonalo Tanzania ni kwamba kuna mentality fulani hivi, sijui kama ni ya hovyo ama ni namna gani, kwamba ili demokrasia iwepo lazima nishinde mimi. Hii ni mentality fulani inajengwa na inataka kupewa legitimacy fulani, kwamba ili uchaguzi bwana uonekane uchaguzi, hata ile kusema free and fair election, kwamba ili uchaguzi uwe huru na haki lazima nishinde mimi. Akishinda mwenzangu hakuna uhuru wala hakuna haki.
CCM wanaamini uchaguzi uwe huru na haki lazima nishinde mimi. Chadema naye anaamini ili uchaguzi uwe huru na haki nishinde mimi. Ile ni mentality ya hovyo ambayo inadidimiza ukuaji wa demokrasia ndani ya nchi. Lakini jambo lingine ambalo nalisema katika demokrasia ni kwamba bado ukiangalia Tanzania hata kwenye shule zetu za sekondari na maeneo mengine, bado vijana wetu wana practice democracy. Wanachagua serikali zao za wanafunzi, wanachagua serikali zao za vyuo. Lakini ukienda kwenye street level kule utaona kuna asasi mbalimbali tumeziunda, watu wanachaguana katika vikundi. Kwa hiyo democracy has been part and parcel of our what? Of our tradition. Kwa hiyo niseme mimi ninayo fahari kuzaliwa Tanzania na ninayo fahari kuwa sehemu ya watu wanaokuza demokrasia ndani ya nchi yetu.
Okay. Anaitwa Kambwi wa Mwadui FC. Anasema nipo Korea Kaskazini. Swali hivi, kwa nini CCM inapendwa na watu wasiosoma na wenye maisha duni?
Sijui kama ni kweli, kwa sababu kama wasiosoma leo tuna wakuu wa wilaya wangapi, wakurugenzi wangapi, mawaziri wangapi wa CCM? Hawakusoma wote hawa? Lakini leo tuna vijana wangapi wanaunga mkono CCM wako vyuo vikuu huko, nao hawakusoma hawa? Nadhani kuna sehemu haiko sawa hapo. Lakini jambo la pili kwamba kwa nini inapendwa na watu duni? Kwa hiyo kama inapendwa na watu duni, matajiri wanapenda nini? Na swali lake sijalielewa vizuri, lakini niseme tu CCM ni chama cha kila mtu. Hatuwezi kuwazuia watu wenye hali ya kawaida wasiipende CCM. Na watu wa hali ya kawaida wanaipenda CCM kwa sababu CCM imekuwa ndio mtetezi wao wakati wote. Leo wafanyabiashara wadogo wadogo ndio watu wenye hali ya kawaida. Wakifanyiwa vurugu mjini, anayewatetea ni CCM, wanaendelea kusustain. Wakulima wetu walioko mashambani kule ni watu wana hali ya kawaida. CCM inawapelekea pembejeo, CCM inawahakikishia soko, kwani wasiipende? Sijanielewa vizuri. Vijana wetu hawa wa machinga wanasumbuliwa mjini, serikali imewatengea maeneo yao ya biashara, kwa nini wasiipende? So commoners, watu wa kawaida wanaipenda CCM kwa sababu CCM imekuwa ndio msaada wao wa kuishi, ndio msaada wao wa kusikiza kero zao, ndio imekuwa msaada wa mahitaji yao. Lakini si kweli kwamba watu wenye kipato cha juu na kipato cha kati hawaipendi CCM. Wapo wengi, mamilioni. Hata yeye akiwatizama marafiki zake wengine atabaini tu kwamba wapo wenye hali hiyo na wanaipenda CCM.
Okay. Anaitwa Rita Mwita. Anasema utupe siri ya mafanikio ya chama chako na unawaambiaje wale wanaotekwa kila wakati, watumie mbinu gani ili wasitekwe tena?
Siri ya mafanikio ya CCM ni kuishi mahitaji ya watu. CCM ni chama cha watu, ndio maana watu wameendelea kukitegemea CCM na CCM imeendelea kuwapigania watu. Lakini kuhusu watu wanaotekwa, niseme na nirudie kusema kwamba hawa watu hawatekwi na watu kutoka mbinguni. Hawa watu hawatekwi na watu kutoka mbinguni. Kama hawatekwi na mjomba wake fulani, wanatekwa na kaka yake fulani. Kama hawatekwi na kaka fulani, wanatekwa na ndugu yake fulani. We are the causative of evil. Sisi kwenye hili wala tusijitenge. Sisi wanadamu ndio tunatendeana uovu. Kwa hiyo kama mtenda uovu atoki nyumba ya Juma, anatoka nyumba ya Asha. Kama atoki nyumba ya Asha, anatoka nyumba ya Hasani. Kwa hiyo tunalo jukumu la msingi sisi kama raia kwanza kupendana na kuchukua jukumu la msingi la kulindana sisi kwa sisi. Leo inashangaza, unaweza kusikia eti mtu katekwa wiki, mwezi, lakini hajatekewa London, hajatekewa Marekani, ametekewa Tanzania, Manzese, na kuna Watanzania wenzake wako pale. Sisi Watanzania mapenzi yameondoka, hatupendani. Leo Mtanzania mwenzake anaweza akakwapuliwa pochi, akamwacha pochi mpaka inaondoka, asishughulike kumkamata ule mwizi. Sio tunaelewa vizuri eh?
Yes, yeah.
Kwa hiyo sisi mapenzi yetu kwetu kwa sisi wenyewe yameondoka. Uzalendo wetu wa kuona huyu ni raia mwenzangu anafanyiwa jambo ambalo sio sawa limeondoka. So as a result, leo tunamtafuta mtekaji kutoka ng'ambo, wakati mtekaji yuko miongoni mwetu. Kwa mimi ni wasihi turudishe mapenzi, tupendane, turudishe uzalendo, tuifie nchi yetu na ndugu zetu. Mwisho wa siku mtekaji atajulikana tu.
Okay. Nabii Mungu Huruma. Watu wanajiita majina Nabii Mungu Huruma. Anasema nini tatizo juu ya hawa viongozi mizigo kati ya nani viongozi mizigo wakati swali lake naona sielewi. Nabii, naomba tafadhali urudie swali lako, maana halieleweki vizuri, yani siwezi kulisoma vizuri. David Mpanduji, naona swali la Jokate linajirudia sana. Na David Mpanduji naye anaulizia tena, niulizie kwa nini mlimvua Jokate Mwegelo wadhifa wake?
Tutalijibu. Atatusaidia naye kwa nini tulimteua na kumpa wadhifa huo.
Uteuzi unafika wakati kwamba ndio maana unajua sema pale kwamba lazima kuna sababu.
Yeye atupe sababu za kwa nini tulimteua, mimi nitampa za kwa nini tulimtoa.
Okay.
Ndio.
Tukisema una mbali na Jokate, kuna watu gani wengine ambao unaweza ukasema huyu aliondolewa, huyu aliondolewa? Labda kwa mfano tukisema labda kwa haraka haraka, watu wangapi ambao umeweza kuwaondoa mpaka sasa hivi ambao ulihisi kwamba hawajastahili kwenye ile nafasi au kwa namna moja ama nyingine waliondolewa katika ile nafasi tangu umekuwa katika uongozi wako?
Nadhani swali hili nitalijibu nikiwa kwenye vikao. Sitolijibia hapa. Maana vikao ndio vinaamua. Mimi nachia vikao tu.
Okay. Kwa hiyo kwenye vikao mlivyokaa,
Na nadhani hata nyinyi mlipewa majibu ya Jokate baada ya kikao, sio bwana?
tulipewa baada ya kikao, lakini nakumbuka Bwana Shaka aliweza kuzungumzia pia kitu kimoja kwamba ikumbukwe kwamba, na mnukuu alisema kwamba ikumbukwe kwamba Jokate alikuwa anakaimu ile nafasi,
Haikuwa nafasi yake.
haikuwa nafasi yake. Ndio maana tukasema kwamba swali lilikuja pale mwanzoni kwamba kukaimu ni pale ukionekana umequalify unathibitishwa, ukionekana haujaqualify hauthibitishwi.
Unathibitishwa.
Sasa swali ndio linakuja pale, je, Jokate hakuqualify kuthibitishwa?
Kwani muda wa kuthibitishwa ni muda gani?
Hatufahamu, labda utuambie wewe kutokana na kwa mujibu wa katiba yenu.
Basi muda bado.
Na kwa nini sasa akawekwa pembeni?
Muda bado. Kwa sababu kama ambavyo aliletwa akakaimu, hivyo hivyo anaweza akatolewa huko nje na akaja akathibitishwa bila kukaimu. Ni swala la formality tu. Yaani we can pick a person from nowhere tukajiridhisha naye na hasikaimu, akaja tu siku hiyo hiyo na kuthibitishwa akawa kiongozi pale. Mimi nadhani wanaompenda Jokate na wanaopenda kesho yake wasingependa kujua sababu za kwa nini ameondolewa. Wangemwacha akatulia akafanya shughuli zake, ili muda ukifika Mungu atamke kwa tamko lake analolijua.
Juzi Mheshimiwa Nape Nnauye alikupongeza akasema anaiona UVCCM anayoijua inarudi chini yako. Hii kauli ina maana gani kwako?
Kwanza kabisa Brother Nape Nnauye ni miongoni mwa viongozi wa CCM na wabunge ambao wanatokana na jumuiya ya vijana. Kwa hiyo ameiishi jumuiya hii na amewahi kugombea nafasi ambayo mimi ni mwenyekiti leo. Ni mtu ambaye ametokana na jumuiya hii kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo anaposema kwamba anaiona jumuiya ambayo itabeba maono na nini na nini, maanake ameiishi jumuiya nyingi huku, kaona viongozi wengi wa jumuiya, ameona mapito mbalimbali ya jumuiya hii, na sasa anapata matumaini mapya kupitia kwa mimi mdogo wake na viongozi wengine ambao tunaendelea. Nachoweza kusema ni kwamba matarajio ya viongozi wanaoijua CCM na matarajio ya viongozi wanaoijua jumuiya na matarajio ya wanachama wanaojua jumuiya ya vijana, siku zote jumuiya ya vijana ndio sauti ya wasiosikika. Kwa hiyo wanapoisikia jumuiya inasema kwa wale ambao hawakusikika, wanasema oh, this is the right direction. Sasa jumuiya yetu inarudi kwenye msingi. Wakiona jumuiya inachukua hatua kwa wale watu ambao walikuwa hawajawahi kuchukuliwa hatua, wanasema sisi hii ndio mwelekeo sahihi wa jumuiya yetu. Wakiona jumuiya inapaza sauti na kupingana na mambo ambayo ni ya dhulma wanafanyiwa vijana, wanaona sasa kweli jumuiya imebeba nafasi yake. Na mimi niseme niwaahidi kaka Nape na wengine na viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi pamoja na mwenyekiti wetu wa taifa Dr. John Pombe Magufuli kwamba kipindi chote ambacho sisi tumeaminiwa kwa kipindi miaka 5 tutakuwa ni msaada kwa chama kwa kutatua kero na changamoto zinazowakabili vijana wenzetu, kwa sababu hawa ndio asilimia kubwa ya wafanya maamuzi na wabeba maono ya taifa letu kwa muda mrefu. Hilo tutalifanya na wala hatutoangusha.
Okay. Mtazamaji wa KIKAANGONI, bado tuko na Bwana Kheri James. Uliza maswali yako mengi mengi. Amesema haogopi swali lolote. Nakumbuka amesema Khadija Kopa alikuja kwenye KIKAANGONI akatuambia haogopi dudu wala mende. Kwa hiyo yuko tayari kwa maswali yote. Kwa hiyo uliza maswali yako, tunaendelea, tunaenda mapumziko mafupi, bado tuko pamoja. Napenda kukumbusha kwamba kwa shilingi 1000 tu, mheshimiwa, unaweza kupata unajua Vodacom wamekupa kwamba unaweza kupata mitandao ya kijamii kwa mfano Facebook na WhatsApp bure, lakini wametoa kitu kipya zaidi sasa hivi kwamba ukinunua kifurushi chochote cha kuanzia shilingi 1000, basi unaweza kupata Instagram bure kabisa. Yani mradi tu uanze kununua kifurushi cha shilingi 1000. Lakini pia ukinunua unit za Pindua Pindua unapata hivyo vyote pamoja na kuangalia video na kucheki Insta stories na kwenda live mwanzo mwisho. Yaani hiyo inakuwa ni free of charge. Ile bando zako kwa mfano kama unataka kuingia kusoma sijui blog, by the way mna blog, ile blog yenu sasa hivi naona iko inakuwa updated mara kwa mara. Nzuri, ukitaka kusoma ile blog yenu free, yani zile units zinatumika kule, alafu lakini ile kwenye Instagram unaingia free bila kutumia zile units zako ambazo unakuwa umepewa. So Vodacom wanakuambia yajayo yanafurahisha. I hope na UVCCM ijayo inafurahisha.
Itafurahisha.
Mtazamaji wa Kikaangoni, tupo na Mheshimiwa Kheri James UVCCM.
Yeah.
Kheri James,
Ndio.
katika harakati zenu za kugombea zilizuka mambo mengi sana wakati mnagombea. Tuhuma nyingi ziliibuka, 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 na kukawa kuna fununu kwamba uligawa pesa nyingi sana kwa njia ya mitandao ndani ya ukumbi wakati uchaguzi unaendelea. Ulitumiwa hivyo, tuhuma zikazagaa kwenye mitandao, watu wakazungumza kwamba wewe ni mtoa rushwa mzuri sana, ambapo wakati kikao kinaendelea ukawa unatoa rushwa, watu wakajikuta ambao walikuwa wanataka kumchagua mwingine wakakuchagua wewe. Na naamini hizi fununu uliweza kuziona. Sijui unazungumziaje wewe?
Siwezi kuzizungumzia kwa sababu utaratibu wa chama chetu, ukituhumiwa kwa rushwa unaitwa kwenye vikao. Bwana, wewe ulihusika na rushwa. Mimi wakati nagombea mpaka nachaguliwa mpaka natangazwa mpaka leo na miezi 4 sijawahi kusikia Chama cha Mapinduzi kimeniita kwa tuhuma ya rushwa. Kwa hiyo nifunge mjadala tu kwamba kama chama ndio msimamizi wa uchaguzi, jumuiya ndio msimamizi wa uchaguzi, hawajawahi kunihisi wala kunidhania kwa tuhuma hiyo. Hizi tuhuma tunawapuuza na waliozitengeneza. Yeah. Uchaguzi unakuja na mambo mengi bwana. Inawezekana nayo ilikuwa inaonekana ni silaha ya kumpokonya Kheri ushindi baada ya uchaguzi.
Mpinzani wako unahisi ndo aliweza kufanya hiki kitu?
Hata angefanywa na naye mtu nayemjua, wala sihitaji kumtaja.
Okay.
Nikampa heshima sio stahili.
Ugumu gani umekutana nao ulivyoingia UVCCM kama mwenyekiti wa UVCCM?
Ugumu upo kwa sababu hii ni taasisi kubwa. Ni taasisi kubwa. Kwa hiyo ina mambo mengi, lakini ugumu mwingine ni kwamba matarajio ya watu ni makubwa. Umeingia mwenyekiti, wangependa kuona hiki kinafanyika, wangependa kuona hiki kinafanyika, na wengine wanapenda waone vinafanyika kwa wakati mfupi. Kwa hiyo jukumu ni kubwa, ugumu huo unauona. Lakini jambo lingine ni kwamba matarajio ya vijana ambao sio wa CCM, vijana wote kwa ujumla, pia wangependa kuona Chama cha Mapinduzi na jumuiya yake inaendelea kuwa ni nafuu kwa matatizo yao, maoni yao, mambo yao, huko kwenye kazi zao na malengo walionayo kama vijana. Kwa hiyo niseme changamoto ni kubwa kwa maana hiyo, lakini niseme tumejipanga na tuko vizuri kwa maana ya kwenda kuzikabili changamoto hizi kwa kutumia mamlaka tuliyopewa na fursa tulizozipewa kuhakikisha kwamba vijana wote nchini wanaendelea kupata nafuu na wanazidi kufikia ndoto zao kwa kadri ambavyo serikali yetu chini ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli inaendelea kutengeneza njia ya kufikia malengo ya vijana wote.
Okay. Anaitwa Abasi anasema uliwahi kuteuliwa kuwa DAS wa wilaya ya Hai lakini hukuripoti kazini. Sababu hasa ni zipi?
Ni jambo la kawaida kuteuliwa na kuhiari kwenda ama kutokwenda, ni jambo la kawaida.
Kwa uliamua tu kwa hiari yako,
Yeah, ni hiari.
sio kwamba, maana tuhuma zilikuja pia kwamba ulikuwa umefoji vyeti, tuhuma zikakutuhumu, ndio sababu hasa zikasema uliteuliwa kutokana na ule uteuzi. Yaani baada ya kuonekana kwamba umefanya kile kitendo, uteuzi ukatenguliwa. Na hizi tuhuma na ambazo zilisambaa kwenye mitandao.
Mimi niseme kitu kimoja. Kimsingi nisingependa kutumia kipindi hiki kwa ajili ya kujibu tuhuma za kiuchaguzi. Na ndio nasema kwamba sitaki kutumia kipindi hiki kujibu tuhuma za kiuchaguzi.
Ilikuwa ni swala la DIS, yes.
Nikisema nijibu kila tuhuma iliyoibuliwa na washindani wangu kwenye uchaguzi ndio niitumie kujibu hapa, ninayo masaa mengi, kwa sababu kama kuna mgombea ambaye alikuwa ana sifa nyingi kuliko wagombea wote nilikuwa mimi. Lakini mgombea ambaye alikuwa anatengenezewa sarakasi nyingi nilikuwa mimi. Na ningesema kusema niliyofanywa na watu katika uchaguzi, nadhani kipindi hakiwezi kuisha. Sema tu Mungu alinijalia kinywa cha kukaa kimya tu, lakini tungesema ambao tumefanyiwa na sisi. Niseme kuhusu swala la uteuzi, anayeteua ndiye anayetengua. Aliteua, hatukusikia ametengua. Alikuwa anaogopa nini?
Lakini huyo huyo aliyeteua kwenye nafasi hiyo wanaoisema ndiye aliyepitisha majina ya wagombea wa wenyekiti. Kama unakosa la fortification, anakupitishaje ukagombea nafasi ya juu kabisa ya taasisi? Kwa hiyo inafikia wakati wenye porojo tuache na porojo zao. Wenye porojo tuache na porojo zao. Mimi ni yule yule, sifa zangu hazipigiwi ramli, ziko wazi. Sina maisha ya kufoji. Maisha yangu yako very open. Yako wazi. Niliyosoma naye shule ya msingi, nikasoma naye sekondari, nikasoma naye high school, mpaka nikasoma naye chuo kikuu, ananijua Kheri ni mtu wa namna gani. Kwa hiyo ukitengeneza sarakasi anaona hii ni sinema katika sinema za Kihindi tu, wala. Namshukuru Mungu amenipa kifua cha kuvumilia mengi. Na hiyo ndio siasa, tunavumilia, tunasonga.
Ndio maana ukashindwa kama mwenyekiti.
Walijua nina ujasiri kiasi gani na nina kifua kipana kiasi gani. Ndio maana kura zilitosha.
Kitu gani kinakukera CCM?
Jambo linalonikera mimi unafiki. Mimi sipendi unafiki. Mimi napenda mtu ambaye anakuunga mkono akwambie nakuunga mkono, na mtu asiyekuunga mkono aseme sikuungi mkono wazi. Mtu ambaye anaunga mkono hoja yako aseme wazi naunga mkono hoja yako kwa sababu hizi, na mtu ambaye haungi mkono hoja yako aseme siungi mkono hoja yako kwa sababu hizi. Sipendi mtu mnafiki. Mtu ambaye kama mko naye vile kumbe hamko naye, kama mtafika naye hivi kumbe yeye tayari kashapanga safari nyingine. Mimi siasa ya kinafiki hapana. Kwa hiyo kama kuna jambo nalichukia ni unafiki. Sipendi mtu mnafiki, na niko tayari kuchukiwa na dunia nzima kwa jambo ninaloliamini kuliko kupendwa na dunia nzima kwa kuhadaa watu. I'm ready to stand alone for what I believe in.
Ulishawahi kufikiria kulipiza kisasi kwa wale watu waliokuwekea zengwe wakati unagombea?
Ningesema nilipize kisasi ningebaki na nani? Inafikia wakati mwingine unaacha yapite. Maana saa nyingine unatendewa hata na wale ambao unawategemea.
Kitu gani kinakuvutia CCM?
Kitu kinachonivutia CCM kwa kweli ni usawa ndani ya CCM. CCM kuna usawa. Hakuna mkubwa, hakuna mdogo. Wote mnajiona mko at par. Ndio raha ya CCM. Ndio maana hata sisi watu wa kawaida leo tunaaminiwa kwenye nafasi kubwa. Unakuwa mwenyekiti wa taifa wa umoja wa vijana, mjumbe wa kamati kuu ya CCM from nowhere, mtu wa kawaida kabisa. Unaenda kukaa kwenye kikao ambacho kinakuwa chaired na mwenyekiti wa taifa, wajumbe hamzidi 25. Mnajadili mambo ya nchi nzima, lakini nobody bothers huyu Kheri katoka wapi wala nini. So CCM ni sehemu ambayo kwa kweli mimi naona fahari. Yawezekana ina sifa nyingine nyingi, lakini hii sifa ya usawa na kila mmoja kuwa na haki, ni sifa ya ziada ambayo inaifanya CCM kuwa ni chama bora kuliko vyama vyote.
Kitu gani kinakukera Chadema?
Kwa nini umeniuliza swali hili? Mimi sio mwana Chadema kule. Sasa ninajuaje mambo ya Chadema?
Lakini ni mwanasiasa. Kisiasa.
Mimi niseme tu jambo linalonikera kwa kweli ni kupinga kila kitu. Hapana. Chama cha upinzani ama chama shindani ni kinao wajibu wa kupinga chama tawala, kwa sababu mna hoja mbadala, lazima mwe na hoja mbadala. Lakini kupinga kila kitu hapana. Kuna mambo ambayo yakifanyika ni kwa maslahi ya nchi yetu wote. Kuna mambo yakitendeka ni kwa maslahi ya watu wetu wote. Kwa hiyo tukisema tupinge kila kitu, kila kinachokuja kinapingwa, kila kinachokuja kinapingwa, mwisho wa siku ni kwamba tunamkomoa nani? Tunamkomoa nani? Leo tunasema jamani, tunaleta magari haya ili magari haya yasambaze dawa nchi nzima, dawa zifike kwa wakati. Tunasema yani mpango mzima wa maana ndo magari. Hapana. Mimi nasema kama kuna jambo ambalo kwa kweli siwapingi Chadema wala siwavunji moyo, lakini nawaambia halipendezi, ni jambo la kupinga kila kitu. Lazima ifikie wakati tuna mambo ambayo tunakubaliana kwa maslahi ya nchi yetu. Hatuwakatazi kutupinga, maana wako kwa ajili ya kuwa mbadala wetu. Hiyo ni wajibu wao na ni haki yao, lakini wasipinge kila kitu. Pale ambapo wanaona CCM au serikali inakwenda vizuri, ni vyema nao wakatia chagizo ili kuendelea kutia ile morali ya kitaifa ya kwenda vizuri kwenye mambo hayo. Kwa mfano tunaposema kwamba tunashughulika na majambazi wanaotuibia rasilimali za nchi, we should never differ to that. Kwa nini tunatofautiana? Huyu ni mwizi, anaiba fedha zetu, anaiba rasilimali za nchi yetu, anaibiwa ni sisi, sio CCM. Anaibiwa ni sisi, sio Magufuli. Tunaposema akamatwe arudishe fedha zetu, unasema unaona hawezi kurudisha hiyo hela. Sasa tusiporudishiwa hasara ya nani? Ni hasara yetu sote. CCM, Chadema, wote mmekula hasara. Kwa hiyo mimi nachokisema kimsingi, yapo mambo ya kutofautiana kwa sababu tu ile ideology, misingi ya vyama vyetu imeumbwa kutofautiana. Lakini yapo mambo ambayo kimsingi kama Watanzania, kama taifa, ni lazima tukubaliane ili nchi iweze kupiga hatua.
Kitu gani kinakuvutia Chadema?
Kwa kweli sina. Yeah.
Kabisa ukiangalia Chadema hakuna kinachokuvutia kabisa.
Kwa kweli sina.
Uongozi wake,
Nitasema uongo. Sina kwa kweli.
tukiangazia uongozi wake, wanachama wake,
Hakuna hata rangi. Sina.
hata slogan yao kamanda.
Kwa kweli hapana, sina. Nisije nikawazulia uongo hapa nikawasifia kwa kitu ambacho hawana. Sina kwa kweli.
Mtazamaji wa KIKAANGONI, Bwana Kheri amekwambia hana kinachomvutia Chadema. Huwezi hata ukakosea njia kwenda kujiunga kule.
Sijui. Kwa kweli sijui.
Kwa hiyo ikifika wakati huo labda utakuwa umevutiwa na kitu.
Sijui, yani natafuta sababu ya kunipeleka sioni. Sioni kwa kweli yani, sitaki kusema uongo hapa.
Kwa hiyo kama ingelikuwa ni chama tu ndo kiko hapa Tanzania Chadema, ungejiunga nacho unge.
Kama kingekuwa ndo chama na katiba inatuambia chama ndo hicho tu, kama ilivyokuwa CCM mfumo wa chama kimoja, tulikuwa hatuna hiari. Tungejiunga sisi ambao tumeumbwa kuwa political nini? Insects. Ukishakuwa ni mdudu wa kisiasa utajikuta tu humo mle. Lakini as far as vipo vyama vingi, kuna variety. Unachagua tu. Unajua uzuri wa Tanzania ni self service. Kuna vyama kibao. Wewe mwenyewe tu unaamua nichukue hiki, nijiunge na hiki ama kile. Lakini kwa kweli kwa zama hizi mimi kule, hapana. Hapana kabisa.
Kwa hiyo huvutiwi na chochote. Mtazamaji wa KIKAANGONI, tunaendelea na Bwana Kheri amenichekesha alivyosema havutiwi na chochote Chadema. Lakini amesema kwamba kuna kitu kinachomkera Chadema. Kwa kero zipo, lakini inawezekana hatujui, kila mtu na ambavyo anaweza akaona. Huyu hapa anaitwa Bwana Nelson Chande, swali lako naomba uandike lugha inayoeleweka, maana nahisi ameandika sijui kilugha gani hiki. Okay, huyu anaitwa Sofia Zakaria anasema pamoja. Anaitwa Emmanuel Martin anasema tumekukosea nini kaka? I don't know swali lake umeelewa.
Hamjanikosea chochote.
Unahisi kwa nini ameuliza swali hili?
Sijui hata maskini.
Kwamba tumekukosea nini? Au labda umeonekana upo serious sana. Labda haja nani. Okay, ana swali la Jokate linajirudia sana. Unahisi kwa nini watu wanapenda? Maana hapa ni T Tarimo tena anaulizia kama ni kweli mlimwamini Jokate, kwa nini muondoe? Alikuwa hajakidhi vigezo. Swali la Jokate limejirudia mara kwa mara. Mpaka sasa hivi bado inaendelea kujirudia. Sijui kwa nini.
Najirudia, si wameamua lijirudie, tutawazuia bwana.
Na unahisi watu hamjawapa kile wanachostahili kupewa, ndio maana swali linajirudia.
Hatuna utamaduni wa kuwapa kila unachokitaka. Maana mwingine anataka mauti na kwa mujibu wa katiba kuua ni dhambi. Sasa tutawapa kila kitu, tutaweza bwana? Tuwezi.
Okay. Tukizungumzia uongozi wako, kabla sijaenda kwa maswali mengine. Mwaka nakumbuka wakati Mheshimiwa Rais akihutubia, Mheshimiwa mwenyekiti, maana alikuwa kama mwenyekiti wa chama, Disemba 10 katika ukumbi wa Mwalimu Nyerere Dodoma. Aliwatuhumu UVCCM kuwa na udhaifu na kugubikwa na vitendo vya rushwa. Nahisi kama ukiwa na kumbukumbu unakumbuka alizungumzia hiko kitu. Pia maana wakati ule uongozi ukashindwa kumpelekea hata majina yeye kupendekeza watu. Kwa akatuhumu katika swala la udhaifu na vitendo vya rushwa. Tuhuma hizi wewe unazizungumziaje kama mwenyekiti mpya wa UVCCM?
Mwenyekiti wa CCM hawezi kukurupuka. Magufuli hawezi kukurupuka. Alisema kama kiongozi wa taasisi hii, maana yake anajua kwamba vitendo hivi vipo, vinafanywa na watu. Na alitumia platform ile kutu alert kama vijana. Jamani, mnaingia kwenye uongozi lakini mjue taasisi yenu hii inanuka rushwa. Kwa moja ya mambo mnatakiwa myafanye humu, ondoeni huu utamaduni huu. Unavunja heshima ya taasisi. Na mimi wakati nimechaguliwa, hotuba yangu nilisema maelekezo, hotuba ya mwenyekiti wa taifa wa Chama cha Mapinduzi itakuwa ndio maelekezo ya jumuiya.
Na hivi ninavyozungumza, hotuba ile imejadiliwa na mabaraza yote nchi nzima. Kila mkoa umejadili hotuba ya Mheshimiwa Rais. Umeelewa vizuri? Imejadiliwa kwenye ngazi ya mikoa na wamejadili kwenye ngazi ya wilaya nchi nzima. Kwa hiyo leo kila mmoja anajua kumbe kama kuna vitu ambavyo unaweza ukafanya utapishana na gari ya mshahara ni kutoa rushwa sasa hivi. Na hivi tunavyozungumza kuna rufaa mbalimbali tunazishughulikia za watu ambao walipita kwa rushwa. Tukijiridhisha mtasikia tu wenye viti wengi wataondolewa kwenye madaraka yao.
Okay.
Kwa hiyo ni swala la wakati. Mimi sipendi kelele nyingi, miluzi mingi inapoteza mbwa. Kwa hiyo saa nyingine unafanya kimya kimya ili amani iwepo. Ili la Jokate tu tumetangaza, kila mtu anauliza hapa. Tukitangaza yote yale itakuwa kila siku tunajibu maswali huko. Kwa hiyo niseme tu Mheshimiwa Rais alielekeza kuhusu rushwa na sisi tunapambana na rushwa, na tunakokwenda hakuna kijana wa CCM ambaye ana sifa atakosa sifa eti kwa sababu hakuwa na pesa ya kutoa. Vijana wenye sifa wataendelea kuaminiwa kwa dhamana mbalimbali za uteuzi na zile za kuchaguliwa pasina kutoa fedha yoyote kwa kuomba nafasi zile. Lakini pia rushwa hiyo haitotumika hata kwenye miradi yetu. Kwamba mtu atoe ili abadilishwe mkataba ama atoe ili ifanyeje, haya mambo hayatokuwepo. Tunajitahidi na nashukuru Mungu na wasaidizi ambao wanayaona hayo na wanayatenda hayo. Kwa tukienda hivi kwa miaka mitano tutawarithisha wenzetu taasisi ambayo ni imara, madhubuti na ambayo imeyaishi maono ya mwenyekiti wetu wa taifa wa Chama cha Mapinduzi.
Okay. Musa Abdalla anasema nini dira yako ndani ya UVCCM kwa miaka 5 ijayo?
Dira kubwa ya UVCCM ni kubeba maono na matarajio ya vijana kote nchini na kuwa wakili wa kweli wa matatizo ya vijana. Lakini pia tumejipambanua kuwa ni taasisi ambayo itakwenda kujisimamia kiuchumi, iweze kujiendesha ili mwisho wa siku si tu kwa kutegemea ruzuku, bali jumuiya hiyo iweze kujisimamia yenyewe kiuchumi, iwe na uwezo wa mipango, kumiliki na kuendesha shughuli mbalimbali za uzalishaji, ili tuweze pia kuisaidia serikali kutengeneza ajira kwa vijana wenzetu ambao wana sifa na uwezo mbalimbali, tuweze kuwaajiri sisi kupitia miradi yetu mbalimbali tulionayo kama vijana. Bila kusahau lengo kubwa la kuhakikisha kwamba kwa gharama yoyote ile tutaendelea kuisaidia CCM kushika dola ya nchi.
Huyu anaitwa Harriet Tarimende anakuambia amependa swali lako ulivyouliza, je, Jokate ndiye mdhamini wa kipindi hiki? Okay. Keri Ngaita anasema hakika sasa vijana wamepata kiongozi makini kwenye taifa, na napenda unavyojibu maswali kwa uweledi. Mheshimiwa Kheri, unahisi ulistahili nafasi uliyopata?
Yes. Kwa kweli nikiangalia watu niliogombea nao nikajitizama na mimi naona ni Mungu tu kabisa.
Kwa nini?
Si unajua unauona uwezo wa wenzako, unaona nini. Kwa hiyo ukijiona na wewe mporipori, watu wanakupigia kura wewe, wanawaacha wale, unasema Mungu ametenda. Kwa hiyo na mimi nasema nafasi hii kwa kweli naona ni Mungu tu, lakini wapo waliostahili kuliko mimi.
Kwa nini unasema unajiona mporipori? Unahisi hukua?
Mimi ni mtu wa kawaida sana. Yaani mimi uheshimiwa huu hapa tu. Mimi ukija mtaani kule unanitafuta kichochoroni, yani unanitafuta huko Uswahilini ndio unanipata. Kwa hiyo ni mtu wa kawaida sana, ekomona. Kwa hiyo nasema tu kwa aina ya wagombea niliokuwa nao, wagombea walikuwa 113. Wakachujwa watu 113 na kamati kuu ya CCM chini ya mwenyekiti wetu Mheshimiwa Rais, mpaka tukabakizwa wagombea 7. Kwa mara ya kwanza katika chaguzi za umoja wa vijana watu kurudishwa 7 kwa nafasi moja. Alafu katika nafasi 7 katika watu 7 unashinda wewe kwa raundi moja. Bwana ni Mungu bwana, hakuna ujanja hapo, ni Mungu tu. Mwacheni Mungu aitwe Mungu. Pale ni Mungu. Asingekuwa Mungu leo mimi ningekuwa ninasoma magazeti tu, mwenyekiti wa taifa akasema nini, mtu mwingine wala sio mimi. Kwa hiyo niseme na hiyo inamaanisha nini? Wale wagombea wenzangu walikuwa ni watu mahiri, watu wenye weledi na ni watu ambao watakuwa msaada wa chama na taifa hili wakati wowote kama Mungu atatusaidia kupata majukumu ya chama hiki.
Upi udhaifu wako?
Udhaifu wangu mimi sipendi ujinga. Sipendi ujinga, yani jambo la kijinga ukiniambia ni hapo hapo ninakuonyesha wewe ni mjinga, umeniambia jambo la kijinga.
Huo ndio udhaifu wako.
Huo ni udhaifu wangu. Nyeusi ni nyeusi kwa wakati na nyeupe ni nyeupe kwa wakati. Sijui kulemba.
Upi ubora wako?
Ubora wangu mimi mtu wa watu, sina makuu bwana. Naamini watu wote hawa Mungu kawaleta tuwe nao tu. Uwe maskini uwe tajiri, wewe ni wangu.
Kiongozi wa jumuiya hii kwenye tawi moja la A.
Yes. Liko Kirumba huko. Nikawa mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM ya kata ya Kirumba Mwanza huko.
Mimi napenda kukumbusha pia kama
Nikawa mjumbe wa baraza la wilaya ya Ilemela Mwanza huko. Nikawa mwenyekiti wa vijana wa wilaya miaka 5. Nimetoka hapo na kuwa mwenyekiti wa taifa.
Kwa sio mtu niliyeibuka ibuka. Ni mtu ambaye nimeitumikia jumuiya hii kuliko mtu yoyote katika wagombea uliowaona kule.
Okay.
Kwa mimi ninatokana na jumuiya hii hasa, na ninaijua jumuiya hii na nimeitumikia jumuiya hii. Waliokuwepo kabla yangu walikuwa juu, mimi nilikuwa chini, napokea maelekezo tawini, kisha kwenye kata, kisha kwenye wilaya.
Okay.
Kwa hiyo sikuibuka, isipokuwa ni mtu ambaye nimeitumikia jumuiya kwa muda wa kutosha, nimeshirikiana na vijana kwenye ngazi za chini huko kwa muda wa kutosha, na hatimaye Mungu ikampendeza kwa wakati huo nikawa nimeaminiwa kuja kwenye nafasi hiyo nyingine.
Okay. Joseph Mwanyagupe anauliza, nini mtazamo wako juu ya matukio mabaya ya nchi kama vile mabaya ya nchi, na hisi alikuwa anataka kumaanisha yanayoendelea nchini, kama vile utekaji, uuaji na kujeruhi watu mchana kweupe.
Haya matukio ni mabaya, na kama nilivyoeleza ni matukio mabaya, lakini nimesema mbali ya matukio ya kutokea hayafanywi na watu kutoka mbali. Haya matukio yanafanywa na sisi wenyewe. Ni sisi wenyewe, na hayafanyiwi mbinguni, yanafanywa kwenye maeneo yetu haya haya. Inafikia wakati mtu anakamatwa, anatiwa kwenye gari mpaka anakopelekwa sio mbinguni, anakofanyiwa wako watu pia. Lakini hakuna raia mwenye uchungu wa kuona raia mwenzie amekamatwa katikati ya soko, amefanyiwa vitu fulani, hakuna anayejali. Kwa hiyo mbali ya kwamba serikali imetoa tamko la hatua zinazochukuliwa na nini, lakini sisi pia kama raia tunalo jukumu la msingi la kulinda utu wa sisi wenyewe. Yaani usikubali. Ndio nasema hivi, mfano mdogo niliotoa mwanzo pale kwamba mwanamke yuko katikati ya soko, katokea kibaka anamnyang'anya pochi and nobody cares. Hakuna anayejali. Sasa kachukua pochi yule mama tu. Kwa yule mama ndo anastahili kunyang'anywa pochi. Yule mama anaachwa maskini, pochi inachukuliwa, bwana anakimbia, alikuwa na uwezo wa kukamatwa, akamatwa. Kwa hiyo matukio mengine ni udhaifu wetu sisi wenyewe. Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo sisi tukiamua kama Watanzania tutafanya. Lakini pia niseme lazima mjue matukio yasikuzwe. Kuna ukatili unafanywa na watu mkubwa. Nendeni muone wanawake wanavyokeketwa huko, ni ukatili mkubwa kuliko ukatili mwingine wowote. Nenda kaangalia kina mama wanavyopigwa, mtu kaolewa anashughulikiwa kweli kweli yani. Unakuta mwanamke amepigwa, amechomwa moto. Huu ni ukatili mkubwa, lakini nobody says anything. Kwa hiyo tusizani ukatili ni mpaka watu wauliwe wawekwe kwenye viroba tu wakute baharini. Hata huu ukatili mdogo mdogo ambao tumeuacha kwenye majumba unaendelea. Mtoto anaiba kipande cha nyama anachomwa mikono and nobody says anything. Hapana. Na haya mambo madogo madogo ndio yanatoa ujasiri wa watu kufanya mambo makubwa. Lakini pia niseme jambo lingine kwamba mbali ya kuona haya kwamba ni tatizo, lakini pia lipo tatizo lingine tumelianzisha, tatizo la kusema hovyo kuhusu nchi yetu. Leo katika nchi za Afrika Mashariki, nchi ambayo Watanzania, yani Waafrika tumeamua kuivua nguo ni sisi Tanzania. Tanzania tuko tayari kumsifu mzungu, Mwarabu, kumsifu Msomali, lakini kuitukana nchi na kuifanya nchi haina maana. Hili jambo hatuwezi kuona madhara yake sasa. Madhara mtayaona baadaye. Utakapokuwa unafika kwenye boda ya nchi nyingine unasema from Tanzania. Hapana. Mwelewa vizuri, sisi tunalo jukumu la kulinda haiba ya nchi yetu, heshima ya nchi yetu na viongozi wake. Kadri tunavyoitengenezea mazingira Tanzania kana ni nchi ya hovyo, wananchi wake, serikali yake haijali, watu wake ni washenzi, matukio makubwa makubwa mabaya yanatokea Tanzania, watu wanasema hawa kama watu wanakufa wanawekwa kwenye viroba, kule ni pa utalii kweli? Mnafunga milango ya utalii. Umeelewa vizuri? Hawa kama watu wako namna hiyo sasa, hivi Tanzania huko mnafunga mlango wa uwekezaji. Kwa hiyo mtajikuta milango yote ambayo inaendesha gurudumu la nchi yenu mnaifunga kwa mambo yenu ya hovyo tu. Yaani mna uwezo wa kutofautiana kwa hoja, lakini msichukue zile hoja kwenda kuambia duniani kwamba sisi huku kwetu kuna fire. Mnachokifanya Tanzania sasa hivi ni kuambia duniani huku kwetu kubaya, huku kwetu kubaya. Kwenu kubaya, lakini kwenu. Yaani usidhani wewe unayemwambia ndio atafungua milango, njooni bwana, watoto wazuri njooni Marekani. Haipo hiyo. Kwa hiyo niseme mbali ya kuona matukio yanatokea, lakini kuna matukio ambayo tunayatengeneza kwa vinywa vyetu, kutengeneza taharuki duniani juu ya nchi yetu. Hili ni jambo halikubaliki, hata kama linafanywa na watu tunaowaheshimu, ni jambo la kishenzi, ni jambo la hovyo. Tumkosoe rais, tuikosoe serikali, tuikosoe CCM, tukosoane sisi kwa sisi kwa lugha ambayo haiharibu image ya nchi yetu nje. Leo naangalia hapa, niwapongeze East Africa na vyombo vingine, mmekuwa mkizungumza positively kuhusu nchi yetu. Lakini vipo vyombo vya kigeni ambavyo vinafanya kazi hasi sana juu ya nchi hii. Na sisi tunaona jambo la kawaida tu, lakini siku mkitoka nje ndio mtajua ni kiasi gani mmekuwa damaged. Mimi si imetosha, si nimeongea hiyo, si imetosha, wamenielewa. Imetosha hiyo.
Kwenye hilo swala unazungumziaje waraka wa maaskofu ambao ulitolewa wakati wa Pasaka? Watu wengi walitoa maoni yao tofauti tofauti, na tunaamini nyinyi kama UVCCM au wewe kama mwenyekiti wa UVCCM unauzungumziaje ule waraka ambao ulitolewa?
Tumeupokea. Walitaka utufikie, tumeupokea. Basi.
Baada ya hapo
Tumepokea basi, imetosha. Kwani kuna nini kingine?
yale yaliyokuwa yamezungumzwa?
Ndio tumepokea sasa. Tumepokea.
Okay.
Wao walikuwa na lengo la waraka wafikie watu. Waraka umetufikia. Tunautumiaje? Hiyo ni kazi yetu, sio kazi yao. Sasa wanataka watupangie namna ya kufanyia kazi. Ukimshauri mtu unamwachia hiari ya utekelezaji wa ushauri wako. Usimlazimishe lazima ufanye. Huo utakuwa sio ushauri, ni amri. Lakini pia niombe tu mababa askofu kama walivyofanya hivi wafanye na kwenye mengine. Dhambi zimezidi. Na dhambi zimezidi, wazitolee waraka. Dhambi zimezidi. Leo mpaka wanaume wanaoana bana. Dhambi zimezidi. Maaskofu, kwenye waraka sijaliona hilo. Dhambi zimezidi nyingi mno. Nyingi mno, mafisadi hao wengi. Sisi tusichukulie tu kiwepesi wepesi. Ushauri ule mzuri sana tumeupokea. Lakini na hizi dhambi zinazidi. Wezi wakiwa wengi wanaiba mpaka serikalini huko. Leo watu wanaoana tu, biashara ya kuuza uchi imekuwa kubwa kila sehemu. Lakini kwenye waraka sijaona ile. Sasa sijui labda kama kuna waraka mwingine unatoka kuzungumzia dhambi tu, lakini huu wa kuhusu serikali tumepokea, kuhusu chama tumepokea. Lakini sasa hii ya dhambi hizi na nini na dini zinazidi kuongezeka na maaskofu wanazidi kuongezeka, mashehe wanaongezeka, lakini na dhambi nazo zinaongezeka. Kwa hiyo mimi niko tayari pia wakati nafanyia kazi huu waraka, nasubiri na ule waraka wa mambo ya dhambi. Sasa dhambi tunazipunguzaje ili tuwe na amani? Maana dhambi ndio watu wanauana, wanaekana kwenye viroba, dhambi. Sio shanielewa vizuri? Watu wanachomeana majumba, ni dhambi. Watu wanaiba fedha za umma, ni dhambi. Sio shanielewa vizuri? Na wakukemea dhambi ni nani? Ni viongozi wetu wa dini. Tukiacha kushughulika na haya, tukaanza kushughulika na mengine, maanake haya yanastawi, yataonekana ni jambo la kawaida. Kwa hiyo nasubiri na ule waraka utakaokemea dhambi ili tusaidie kupunguza haya mambo.
Okay. Swali lilikuwa la Joseph, amelijibu, amezungumzia hilo. Aliasau ana jina gumu sana. Aliasau Mduri anasema ni utaratibu upi unatumika kuajiri watu katika taasisi yetu ya Umoja wa Vijana?
Utaratibu wa kuajiri ni kwamba huko kwenye wilaya zenu kuna kamati za utekelezaji za Umoja wa Vijana za wilaya. Kwenye kamati za utekelezaji za Umoja wa Vijana wa wilaya kunalo jukumu la kikanuni kabisa la nyinyi kupendekeza majina ya vijana wenye sifa za kuwa watendaji ndani ya jumuiya yetu. Kwa hiyo kule nyinyi ndio mnafanya kazi na vijana, vijana ndio mnawajua kule, mwenye uwezo wa kielimu, mwenye uzoefu, mwenye nini, wote mnawaona kule mawilayani. Kwa hiyo kule mmepewa jukumu, mwenyekiti wa wilaya na kamati ya utekelezaji wana jukumu la kufanya kila baada ya miezi 6 kujadili majina ya vijana wenye sifa. Kwa hiyo mkishawajadili wale, mnaleta mapendekezo kwenye kamati ya utekelezaji ya mkoa. Kamati ya utekelezaji ya mkoa pia inaweka mapendekezo yake, inaletwa kwenye akiba ya taifani. Kwa hiyo huku taifani tunapotaka kufanya uteuzi, tunaangalia mapendekezo ya mikoa na sifa tunazozihitaji, then tuna appoint kutoka kwenye watu wale. Ndio utaratibu wetu. Kwa hiyo makatibu wenu wa mikoa mnaowaona na makatibu wenu wa wilaya mnaowaona wanatokana na format hiyo ambayo tunakuwa tukiitumia wakati wote.
John Laurent anasema kwa nini wanachama wengi wa CCM wanaikataa rasimu ya katiba ya Warioba?
Bado tunajadili rasimu ya katiba ya Warioba. Leo tunasubiri kupiga kura tu bana. Tushatoka huko. Tushatoka huko. Tushatoka sasa hizi huko.
Anaitwa Ibrahim Kipimo anasema Kheri Dennis James, nafasi kweli imepata mtu hapo. Huyu anaitwa Sharifa Masuzu anasema CCM ndio mtetezi wao wakati wote. Asante, nimependa hii mwenyekiti. Kiangi Sarehe anasema ni kwa nini kuna makatibu wa UVCCM mikoa na wilaya ambao ni zaidi ya miaka 30 na una mpango gani kurudisha watendaji wote wa UVCCM kuwa vijana?
Tushukuru wanaliona ni kweli kwamba unajua kanuni yetu ya Umoja wa Vijana imeweka umri kwa wachaguliwa, lakini haujaweka umri kwa waajiriwa. Kwa hiyo waajiriwa wanafanya kazi kwa mujibu wa sheria ya utumishi ambayo inaongoza idara zote za chama na serikali. Kwa hiyo mtu akiingia kuwa katibu wa vijana atakwenda mpaka umri wake wa miaka 60. Umeelewa vizuri? Lakini kwa ufanisi Kwa ufanisi wa kwamba tungependa mtendaji wa vijana awe kijana, tumejikuta kila ambapo umri wa mtu unapea, tunamwazima mtu yule kutoka umoja wa vijana anakwenda kuwa katibu wa chama, na wengine wakitoka kwenye chama wanakwenda serikalini moja kwa moja. Kwa hiyo mimi niseme kwa swala la makatibu wetu ambao umri umekwenda, tunaendelea kuwatumia pale ambapo tunaendelea kufanya mchakato wa kuwaondoa kwenye jumuiya ya vijana, kuwapeleka kwenye Chama cha Mapinduzi na hatimaye kwenda kufanya kazi zingine katika serikali.
Kwa hiyo ina maana
Jitihada ni kubwa sana inayofanyika sasa.
mtu akiwa ni mwajiriwa haijalishi umri wake.
Haijalishi umri wake, lakini mchaguliwa umri unamata. Kwa hiyo tunaamini kwamba mtakuwa na katibu ambaye umri wake ni mkubwa, lakini mwenyekiti ni wa age yenu, mhamasishaji wa wilaya ni age yenu, wajumbe wote wale age yenu, nyinyi wote age mates.
Yes.
Lakini yule mtendaji ndio anaweza kawa amewazidi umri.
Katibu
Anateuliwa, anaajiriwa.
anaajiriwa. Okay. Kwa hawapigiwi kura.
Hapigiwi kura. Yeye ni mwajiriwa.
Kwa okay, pale bwana kwa mfano anaye mwanashaka ambaye anakaimu nafasi ile, kama mkiamua labda kumwajiri awe katibu mkuu sasa rasmi, anakuwa ameajiriwa.
Kwa yeye ni nafasi ya appointment. Wale wa mikoani ndio wanaoajiriwa.
Okay.
Yeye ni mwajiriwa wa kamati kuu. Kamati kuu ndio inamuappoint Central Committee.
Ina muappoint pale. Okay. Na yeye amekaimu muda mrefu, vipi appointment yake?
Ni swala la wakati, tunasubiri vikao.
Kwa kikao cha kumjadili yeye.
Kwenye chama hiki hakuna kuwahi wala kuchelewa, ni swala la utaratibu tu.
Kina amekaimu muda mrefu sana.
Swala la utaratibu. Mungu ni mwema, yatapita nayo.
Tangu Bwana Sadifa akiwepo madarakani mpaka umechukua wewe.
Tunaamini vikao vinakuja muda si mrefu, tutaona. Wazee wetu pia wanaona na hekima zinawaongoza, watafanya maamuzi mazuri.
Anaitwa Ande Matthew anasema serikali ya awamu ya 5 imejikita katika sera ya ujenzi wa viwanda kwa kasi ya aina yake. Je, UVCCM ina nafasi gani katika ujenzi wa Tanzania?
UVCCM ina nafasi kubwa sana katika swala hili. Kwanza kuwaelewesha watu kwa nini Tanzania ya viwanda. Lengo la serikali ni nini mpaka tuna Tanzania ya viwanda. Kwa hiyo tuna jukumu hilo la kuelewesha wananchi na vijana wenzetu. Lakini pia UVCCM ina jukumu la kuwaelimisha vijana kutumia fursa za viwanda ambavyo vimeanzishwa. Wale ambao wana sifa za kitaaluma kuomba nafasi viwandani kwenda kufanya kazi, na wale ambao ni waporipori ambao wana nguvu zao, zipo kazi viwandani ambazo wasichague kazi, tuingie viwandani kufanya kazi. So shanielewa vizuri. Lakini pia UVCCM ina jukumu la kuwa wakili wa maslahi ya vijana wanaofanya kazi viwandani. Kwamba ndio viwanda vimeanzishwa, vijana wameajiriwa, lakini wanalipwaje? Maslahi yao yakoje? Ni jukumu letu umoja wa vijana kupambania maslahi ya wenzetu. Lakini tatu, vitendea kazi viwandani. Kule viwandani mazingira ya kazi yakoje? Ni jukumu letu sisi vijana wa Chama cha Mapinduzi kama jumuiya ambayo inatokana na chama tawala kuangalia vitendea kazi kule vikoje. Hawa watu wanafanya kazi kwenye mazingira gani? Sisi ndio kuwasemea. Lakini mwisho kabisa kwenye Tanzania ya viwanda, mimi niseme kama mwenyekiti wa umoja wa vijana kwamba jamani, ili kukuza viwanda vya ndani ili viweze kuripaketi kutengeneza ajira nyingi zaidi, ni lazima tutengeneze utamaduni wa kununua bidhaa za ndani. Hatuwezi kuwa tunasifu Tanzania ya viwanda, Tanzania ya viwanda, unaingia kwenye ofisi ya umma, maziwa ya Kenya, sijui maji ya Kenya, nini ya Kenya. Sasa Tanzania ya viwanda, nyinyi viwanda vyenu hamnunui bidhaa zake, vitakufa. Ushanielewa vizuri?
Yes.
Leo nimekuja hapa East Africa, nimekuta maji Kilimanjaro ya kwetu. Umeelewa vizuri? Unaangalia si kitu gani cha kwetu. Unasema kweli viwanda ambavyo vina produce bidhaa hizi vina uhakika wa kuendelea kusurvive. Lakini tukiwa na viwanda ambavyo vinazalisha lakini hatununui, ipo siku vitakufa. Na ipo siku vijana wenzetu watapata redundancy kwa sababu mnazalisha we hamuuzi. Kwa hiyo inafikia wakati mna stock kubwa na uzalishaji unasimama. Uzalishaji ukisimama huwezi kuendelea kukaa na wafanyakazi wale wale, utapunguza. Sio, vizuri. Kwa hiyo mimi nisisitize, sisi vijana wa Tanzania, sisi raia wa Tanzania, tujenge utamaduni wa kununua bidhaa zinazozalishwa na viwanda vyetu vya nyumbani. Maji yetu ya nyumbani yapo, biskuti zetu za nyumbani zipo, kanga zetu za nyumbani zipo. Tununue ili tuweze kunyanyua viwanda hivi. Kadri viwanda hivi vitakavyoendelea kustawi, ndivyo ambavyo ajira kwa vijana wengine zitazidi kufunguliwa na circulation ya uchumi wetu itazidi kukua. By so doing, nadhani Tanzania ya viwanda, kwa tafsiri ya swali aliloliuliza ndugu yangu Ande, itakuwa nimejibu.
Okay. Babu Wambura anasema unazungumziaje swala la Mheshimiwa Rais kununua ndege na pia hali ya nchi ilivyo?
Hali ya nchi ikoje? Kuna mvua?
Okay.
Anatakiwa atusaidie. Anatakiwa atusaidie. Unajua kusema hali ya nchi ikoje ni swali limetandawaa sana yani. Atusaidie.
Okay.
Kununua ndege ni jambo la kipaumbele kwetu, tunahitaji tuwe na ndege, twende hapa twende pale, kwa maana ya means of what? Of transport.
Okay. Alikuwa amesema kwamba unalichukulia swala la mheshimiwa kununua ndege na baadhi ya maeneo ya nchi katika maeneo ya vijijini hawana walau maji.
Kwani watu wangapi wana magari na majirani zao hawana ada za kupeleka watoto shule? Mara ngapi? Si mara nyingi tu.
Mm.
Kijijini pale pale kuna watu wanakula kuku na kijijini pale pale kuna watu wanakula mchicha.
Mm.
Unajua kazi ya serikali ni kutengeneza mazingira ya kila mtu kupata mkate wake wa halali kwa namna iliyo bora. Sio kazi ya serikali kugawa riziki. Si unanielewa vizuri? Sio kazi ya serikali kugawa riziki. Riziki anatoa Mungu. Ndio maana kuna mtu anaweza akawa anafanya kazi kwenye kampuni kubwa, lakini mshahara wake wote kaukopea, anakuja kukopa kwa mangi. Sio, unanielewa vizuri? Hana hela.
Mm.
Kwa hiyo sisi kama chama, kazi yetu ni kutengeneza mazingira ambayo kila raia kwa shughuli anayoifanya atapata kipato.
Yes.
Huyu ni mkulima, tumtengenezee uhakika kwamba pembejeo anazipata, ili akimaliza kulima awe na uhakika wa kupata kitu kilicho bora. Lakini pia huyu mkulima anauza wapi? Sisi kama serikali na chama ni kutengeneza mazingira liwepo soko la bidhaa zake. Sio, unanielewa vizuri? Lakini hatuwezi sisi kama serikali kuwa tunachukua hela tunampelekea mtu mmoja mmoja kumpa milioni 2, milioni 5, milioni ngapi. Hilo jambo halipo. Kazi ya serikali ni kutengeneza mazingira ya watu kupata riziki, lakini riziki anatoa nani? Mungu. Maana sasa naona inafikia wakati rais anataka kupewa kazi ya Mungu, hawezi. Kuna watu Mungu kaishawakadiria ni wa mchicha na kuna watu Mungu kaishawakadiria ni wa kuku. Mungu alishapanga. Sasa tunataka na serikali ifanye kazi hiyo. Serikali haiwezi eti, haiwezi. Ndio maana kuna mtu mwingine ana mali zote zote Mungu kampa, lakini kila chakula amekatazwa na daktari. Riziki, Mungu hajampangia riziki kula yeye. Ana kila kitu. Friji imejaa, lakini akigusa maziwa daktari kazuia, akigusa mkate daktari kazuia. Haikuwa riziki yake ile. Ni riziki ya watu wengine. Kwa hiyo wakati yeye anazuiwa na daktari, watoto wanapalangana tu kwenye friji, wanatoa tu. Ndio walioandikiwa riziki ile. Kwa hiyo na mimi niseme kwamba kwa mazingira tulio nayo, tupigane na serikali, tushirikiane na serikali itengeneze mazingira ya watu kupata riziki. Lakini tusilaumu serikali kwa kukosa riziki.
Okay.
Leo unasema watu ndege imeletwa Panga Boy. Ha, Panga Boy. Ha, kwani mlikuwa nayo ya kwenu? Mlikuwa nayo ya kwenu, si mlikuwa mnapanda ndege za wenzenu bwana? Leo mmeletewa ya kwenu. Lakini pia hii ndege imekuja, mmetengenezewa ruti, mnatengenezewa ruti ambazo hamkuwa nazo. Mashirika ya ndege tulionayo kuna sehemu zilikuwa hazifiki. Sasa hii imekuja, kuna maeneo tutafika.
Mama ambaye ni mcha Mungu, anapenda kuona mafanikio ya vijana wengi na wanawake wenzie na jamii yake wakati wote.
Unakataa na hilo nalo. Lakini pia ni vijana wangapi, ni raia wangapi wanaajiriwa kwa ndege hii?
Naweza nikasema kama kuna sehemu nimejifunza kuongoza kwa kiwango kikubwa ni muda ambao nimefanya kazi na huyu mama.
Maana na hilo nalo ulione kwamba ndio ni Panga.
Lakini kuhusu Magufuli na kwamba mimi ni mtoto wa ndugu yake anaitwa sijui James Doto sijui nani, hakuna kitu hicho. Magufuli mtu wa Chato, mimi mtu wa Mwanza. Umeelewa vizuri eh? Ni mwenyekiti wangu wa taifa, ni rais wangu wa jamhuri, mtu ninayempenda kama ambao wengine wa Tanzania wanapompenda rais na mimi hivyo hivyo. Lakini hakuna kitu kama hicho. Hatuna udugu wala nasaba. Hakuna kabisa.
Unahisi kwa nini watu walikuwa wanaibua hoja hizi?
Wanaibua kwa sababu wanaangalia mimi ni mtu wa kawaida alafu nimefikaje pale?
Mm.
Yaani hiyo ndio ilikuwa shida. Huyu jamaa mbona mtu wa kawaida sana alafu anatusuaje kufika huku juu? Sio, vizuri?
Eh.
Na wameshazoea kwamba wanafanikiwa watu wakubwa. Wenye fedha ndio wanaofanikiwa, wenye baba zao walio kwenye madaraka ndio wanafanikiwa. Sasa huyu Kheri hana baba kwenye madaraka, hana fedha, amefanikiwaje? Ndio maana oh, rushwa rushwa, wakiangalia hazina. Oh, baba yake ni Magufuli, sijui ni Angeline Mabula nani, hamna. Kwa hiyo kimsingi niseme tu kwamba na conclude kwa kusema kwamba mimi nilifika hapo kwa sababu ya malezi niliyopata ndani ya Chama cha Mapinduzi na kubahatika kukutana na watu wazuri kama hao akina Mama Mabula na wengine. Niwashukuru sana, lakini kimsingi niseme we are the product of the society. Kwa hiyo ukikubali society ikulee vizuri, utakuwa mtu mzuri tu kwenye society.
Okay. Ukisema washauri jambo moja vijana wa Tanzania kwa ujumla.
Vijana wa Tanzania ninawashauri kubeba ajenda zetu za vijana, tuache kubeba ajenda za watu. Ndio ushauri wangu. Sisi kama vijana tunazo ajenda zetu. Zipo ajenda zetu, ajenda zetu za ushiriki wa maamuzi ndani ya nchi yetu, ajenda zetu za ushiriki katika uchumi wa nchi yetu,
Ajenda zetu za kunufaika na rasilimali za nchi yetu. Ajenda zetu za kuwa na mfumo mzuri wa elimu ambao utamwezesha yoyote katika sisi apate elimu kwa kiwango anachokitaka bila usumbufu. Ajenda zetu za kuhakikisha nchi hii tunaiona kesho yake pasina kuwa na kizuizi chochote. Hizi ni ajenda zetu sisi kama vijana. We are the leading population. Let us be the trigger of the future of this country. Tufanye sisi vijana tuna uwezo wa kufanya hayo. Kwa hiyo niwaombe tubebe ajenda zetu, tuache kubeba ajenda za watu. By so doing tutakuwa na generation ambayo yuko wao.
Okay. Vincent Mosori, tunamalizia malizia, tuna dakika chache za kumalizia. Anasema mwenyekiti, je, unafikiri Tanzania, hii swali kama nahisi imejirudia, inahitaji katiba mpya kwa sasa?
Tunaendelea.
Tunaenda.
Tumebakiza hatua moja ya kupiga kura. Tukipata pata namna ya kupiga kura tutapiga, lakini kwa sasa tunaendelea.
Kwa hiyo tuna discuss jinsi gani ya kupiga kura.
Tunaendelea na asilimia kubwa ya yale yaliyoko kwenye katiba iliyopendekezwa ndio haya yanayofanyika sasa.
Yanaendelea kufanyika.
Yanafanyika. Yanafanyika kwa sheria zilizopo, lakini baadaye yatakuwa kwa mujibu wa katiba. Kwa tunakwenda.
Unahisi kwamba kitu gani kimoja ambacho unatamani kibadilike CCM?
Kitu gani kibadilike CCM? Do, swali gumu. Hey. Kitu gani sasa kibadilike?
Ndio hicho unahisi kwamba nahisi kikibadilika hiki kitu CCM itakuwa hivi.
Mimi nasisitiza tu, nilisema mwanzo pale. Siasa ni nzuri, lakini siasa yenye unafiki ni mbaya. Kwa hiyo kama kuna unafiki, hicho ndio kitu cha kubadilika. Tukibadilisha hicho tu basi.
Lakini pia ulizungumza swala, tumekuuliza pale swala la watu ambao uliona wamekusaliti au watu ambao uliona ni vigeugeu wana unafiki. Nikakuuliza kwamba umewachukulia hatua gani, ukasema kwamba kama nikiwachukulia hatua ningebaki bila watu. Lakini sasa hapo unakuwa umeweza kurekebisha vipi unafiki wakati wale wale watu unaendelea kuwa nao, lakini na kuwachukulia hatua unaogopa kwamba utawapoteza watu.
Nasema hiyo kwa sababu gani? It has been a tradition of people. Ni utamaduni wa watu kuwa wanafiki. Kwa hiyo ukiangalia utajikuta katika watu 170 ndio utamaduni wao. Ukisema uwateme kwa unafiki wao unabaki na nani? Kwa hiyo unachobaki nacho ni sisi viongozi jukumu letu ni kuwagroom watu, kuwaelekeza watu, kuwatengeneza watu. Kwa hiyo ukishajua watu wana tabia fulani, kazi yako kama kiongozi sasa ni kuwaelekeza taratibu, taratibu mpaka mwisho wa siku unakuta ile wamecheua ile sumu yao waliokuwa wamemeza, wamecheua. Na sisi tutawacheusha watu, watacheua. Utaisha tu.
Kwa hiyo naamini unafiki utaisha
Utaisha.
kwa kasi ambayo unaenda nayo.
Utaisha tu. Wewe unacheza mnafiki? Utaisha. Utaisha tu.
Matarajio yako miaka 20 ijayo,
Matarajio yangu, Mungu akinipa uhai, nitakuwa pale aliponipangia Mungu basi. Ndio matarajio yangu.
una ndoto za kuwa rais wa nchi siku moja?
Sijui Mungu amepanga nini.
Ndoto kama zako wewe, mipango ya Mungu tuweke pembeni.
Silali sana, kwa hiyo sioti sana. Kwa hiyo ndoto hizo sijawa nazo. Kwa hiyo Mungu pale aliponipangia ndipo nitakapokuwa kwa muda huo.
Anaitwa je bungeni baada ya uongozi wako huna hizo ndoto unazijua?
Sijui. Mimi kwa sasa ni mwenyekiti wa taifa, nafanya kazi hii.
Okay.
Mungu akinipangia mengine hayo atanipa kwa wakati alioupanga.
Catherine, kwa wewe hujui utakapokuwepo mbele,
Sijui kwa kweli. Kama ambavyo sikujua kama nitafika hapa, Mungu alinifikisha. Na huko kama Mungu amempapanga, atanifikisha kwa staili anayojua yeye.
lakini tunaamini kwamba mtu huwa anakuwa na ndoto fulani, labda mimi natamani baada ya miaka mingapi mimi labda niwe.
Mimi ni mtu wa tofauti sana, sina ndoto.
Huna ndoto? Huna ndoto kabisa?
Sina ndoto.
Malengo
Naweza nikawa na malengo, lakini si lazima yaambatane na ndoto.
yako miaka 10.
Malengo yangu ni kuwatumikia Watanzania wenzangu, kuwahudumia Watanzania wenzangu. Nitawahudumia kwa capacity gani, nafasi gani, ni mpango wa Mungu.
Catherine Mama Africa. Huyu unaona swali huyu atakuwa anakujua sana, maana hiyo swali aliyouliza kana anakujua sana. Anasema Mama Imani Due ana mchango gani katika safari yako ya siasa?
Kwa kweli ili swali huyu mtu analijua.
Nimeamini anakufahamu vizuri.
Mama Imani Due alikuwa mwalimu wangu nikiwa nasoma St. Augustine University, na alikuwa ni mkuu wa idara ya mawasiliano ya umma pale.
Okay.
Kwa sasa ni mkurugenzi wa ZBC. Huyu mama alikuwa ni miongoni mwa walimu walikuwa wakinitia moyo sana shuleni.
Okay.
Na pale chuoni alikuwa ni mwalimu mshauri, mwalimu ambaye alikuwa anatujenga. Kwa kweli niseme hapa nilipo pana mkono mkubwa wa Mama Imani Due, mkurugenzi wa ZBC. Mungu azidi kumbariki na kumuinua.
Okay.
Alikuwa ni mama na mwalimu wa kutegemewa sana.
Huyu mtu nimeamini anakujua sana, maana haiwezekani swali hili.
Daniel Zefania Salamba, nani role model wako katika siasa za Afrika?
Kwa siasa za Afrika, mimi nadhani nikija kwenye kipindi kijacho mtaniuliza.
Kwa nini? Kwa nini sio sasa hivi?
Nitajibu kwa wakati huo.
Siasa za Tanzania?
Nitajibu. Au ndio mmeamua niwe mara yangu ya mwisho leo?
Yaani tuseme kwamba siasa za Afrika tumeweka pembeni. Siasa za Tanzania, role model wako.
Nitajibu wakati huo.
Siasa duniani kote.
Nitajibu kwa wakati huo. Hilo swali la majibu. Nitajibu tu kwa wakati huo.
Bwana, hili swali amelikimbia. Mheshimiwa, mimi nataka uniambie kwamba nikikupa tembo, tembo kama tembo, alafu nakwambia friji hii hapo, mweke huyu tembo kwenye hiyo friji, utamweka vipi?
Tembo ndani ya friji. Akafanya nini sasa kwenye friji tembo?
Tie chemsha bongo, nimekupa tembo huyu hapa, mweke kwenye friji.
Da. Sasa itakuwa friji kabati. Yote tembo ataingiaje mle?
Na umeshindwa hiyo.
Siwezi bwana hiyo. Hiyo imenishinda hiyo.
Kipofu utamwelekeza vipi kipofu kwamba huu ni moto?
Si atahisi joto.
Atahisi vipi joto? Yaani mwambie kusudi kipofu aweze kuelewa huu ni moto.
Kila akisikia joto namwambia moto huo.
Atajuaje hili ni joto?
Joto analisikia. Joto halina upofu bwana.
Ili ina maana utamshikisha pale?
Kadri unavyosogelea moto ndivyo joto linavyoongezeka. Kwa kadri unavyosogea pia moto huo.
Ukiambiwa uambie neno moja vijana wa Chadema Bavicha, unaweza kuambia jambo gani?
Jambo la kuambia vijana wa Chadema ni kwamba hata kama wako Chadema, sisi ni vijana wa nchi moja, tunahitaji kusaidiana kwa ajili ya maslahi ya nchi yetu, na ajenda yetu kama vijana ni moja. Tunaweza tukatofautiana majukwaa tu, lakini nchi ni moja na fikra zetu lazima zifanane katika kufikia nchi tunayoitaka.
Okay. Ushawahi juta kujiunga CCM?
Sijawahi, sidhani wala sitarajii.
Ushawahi kuhisi mwisho wa CCM?
CCM hii mwisho? Hapana, bado sana. Sijawahi kabisa kufikiria hilo jambo.
Hujawahi kuhisi ukomo wa CCM, labda utakuwa hivi, utakuwa hivi, utakuwa hivi?
Hapana, hapana, hapana.
Na watu ambao wanatoka CCM labda kwenda vyama pinzani, unawashauri nini?
Waende tu, ni haki yao ya kidemokrasia.
Na watu wa
Maana kuondoka kwao hakupunguzi chochote katika kuwepo kwetu. Kwa hiyo waende tu. Sio wa kwanza na hawatakuwa wa mwisho.
Okay. Tukimalizia ili swali naomba ulimalizie, tumalizia hivi. Watu waliokuwa ama vyama vya upinzani wakija CCM, CCM ilitumiwa kwamba ilikuwa ina wanunua wale watu, kwamba mtu anatumiwa labda ambapo kwamba amehongwa labda pesa ndio maana ameamua kuja huku kwenye CCM, akatoka kwenye kile chama alichokuwepo. Wengine pia madiwani na vyama vya upinzani pia wakaibuka kwa hoja mbalimbali, mwingine akizungumza mimi nilishawishiwa kupewa pesa nikatakiwa nije huku kwenye CCM. Maneno yakawa ni mengi mengi kwamba ikaonekana watu wanatoka kwenye vyama vyao vya upinzani si kwa mapenzi yao, bali ni kwa kulazimishwa kwa pesa ambazo wanazokuwa wameahidiwa. Hii unaizungumzia wewe kama mwenyekiti wa UVCCM?
Wakiniambia bei walioitumia kuwanunua walioondoka CCM kwenda Chadema, mimi nitawaambia bei tulioitumia kuwanunua waliotoka Chadema kuja CCM.
Mtazamaji wa KIKAANGONI, huyo ni Bwana Kheri James. Bana basi Mkongo, nilikuwa nakusomea maswali yako kwa siku ya leo. Kwenye mitambo nilikuwa naye Bibie Fatuma Muna. Asante sana kwa kutazama KIKAANGONI, lakini naomba mwenyekiti atuambie jambo lolote ambalo anapenda kuambia Watanzania wakati huu tunamalizia.
Ndugu zangu, maneno ni mengi, mipango ni mingi, lakini tukutane kazini. Yote yatajulikana huko.
Hiyo slogan mpya kwako.
Yeah.
Hadi wiki ijayo Jumatano tena muda na wakati kama huu tutakuwa wote. Nani tena atakaye kuwepo utabidi utazame na kuangalia tena. Asante sana kwa kuiangalia KIKAANGONI.